Warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu na tunamtakia rehma na amani zimfikie kiongozi wa umma huu ambaye sio mwingine ila ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kaka, mimi wananiita Salim Ngugi wa Nyoike, wewe wanakuita nani?
Mimi naitwa Brian Sagini.
Brian Sagini, wacha tutumie Brian.
Sagini.
Brian Muislamu Kristo?
Mimi haijulikani mimi ni Mkristo ama ni Muislamu.
Yaani wewe mwenyewe hujijui.
Siendi kanisa hata siendi dini.
Wewe uliacha kanisa.
Mimi niliacha kanisa kwa sababu watu wengi wanatuchanganya hapa. Mara unakuta mtu mwingine amefungua kioski kingine anaita kanisa. Wengine wako biashara, wengine kazi yao ni kutomba sadaka nini. Sisi hata huyu mtu ukimchangia pesa mara unamkuta na gari hata lift hakupei.
Hii kali. Ainjika swali ambayo ungependa kuwauliza Waislamu.
Sasa swali langu ni hiyo mambo ya kusema mimi ningependa nijue mambo ya hiyo ya kusema mambo mnaenda choo kwa na maji.
Naam.
So iko aje sasa? Mimi sijui.
Kwa choo tunatumia maji kama usafi, ni usafi kwa sababu mwanadamu anafaa kuwa ni msafi mwili wa nje na mwili wa ndani. Na usafi wa mwili wa ndani unaletwa na neno la Mwenyezi Mungu. Ndio unaona ukiwa Muislamu lazima usome Uislamu, lazima usali, lazima ufanye khairati nyingi. Hiyo inasafisha moyo wa ndani. Lakini moyo wa nje unahitaji maji kuusafisha. Ndio unaoga na maji, na ukienda kwa haja unatumia maji. That's why tunatumia maji kwa sababu ya usafi. Kwa sababu ukitumia karatasi hauwezi kuwa msafi. Itakuwa ni kupanguza, umepanguza lakini uchafu bado imebaki. So tunatumia maji kuondoa uchafu uliobaki. 5:6 Qur'ani, baba muonyeshe kaketu, ahuenda akaongoka akajua haki mahali ilipo. Sikiza habari.
Nitasoma kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu. Enyi mlioamini, mnaposimama ili mkaswali, basi osheni nyuso zenu na mikono yenu mpaka vifundoni, na mpake vichwa vyenu, na osheni miguu yenu mpaka vifundoni.
Enyi mliamini. Asante. Asante. Asante.
Na mkiwa na janaba basi ogeni, na mkiwa wagonjwa au mmo safarini au mmoja wenu ametoka chooni.
Unasikia? So ukitoka chooni unatumia maji. Tuna prefer maji kwa sababu ni amri ya Mwenyezi Mungu na maji ni usafi. Na kama hutumii maji, lazima uangalie nguo yako ya ndani itakuwa ikibaki na uchafu. Kwa sababu mwili wa mwanadamu unajua namna ilivyoumbwa. Kuna hizi hairs unaziona ziko katika mwili wa mwanadamu wote. So unapopanguza na karatasi ama tisho bado uchafu inabaki. So inabidi uoshe na maji ndio ile uchafu iondoke. So huo unatumia maji. Na sijui mbona mnaogopa maji.
Sisi hatuogopi maji.
Hata kama kuna baridi na maji kidogo, moto kidogo.
Sisi ni venye hatukufunzwa hizo tukiwa hata wadogo.
So nyinyi ni innocent inheritor.
Sisi hatujui.
Pole sana.
Sasa swali jingine, mbona tunakuwa na classes mbili, Muislamu na Mkristo? Sasa Mungu akikuja anachukua hao watu aje, atachukua Muislamu ache Mkristo ama atachukua wote mbinguni?
Asante sana. Mungu anatuambia wale watu ambao wataenda kwake ni watu wote ndio wataenda kwa Mungu. Hakuna mtu ataenda kwa shetani. Manake hakuna sehemu inaitwa kwa shetani. Watu wote watarejea kwa Mungu. Lakini kwa Mungu kuna malipo mara mbili. Kuna malipo ya watu wa kupelekwa motoni na kuna malipo ya watu kupelekwa janna, yani paradise. Kwa nini Mungu anasema Qur'ani 3:85? Mungu anasema hakubali dini nyingine isipokuwa hii. 3:85 Qur'ani. Pole pole huyu tumfunze. Najua katika zamani watu wanadanganywa kuna moto wa shetani. Hakuna moto wa shetani. Moto ni wa Mungu, na huo moto wale ambao wataadhibu watu ni malaika wa Mungu, sio malaika wa shetani. Kwa sababu hata Ibilisi mwenyewe ataadhibiwa katika huo moto na ataadhibiwa na malaika wa Mwenyezi Mungu. So moto ni wa Mungu, peponi ni kwa Mungu. Sikiza habari inasemaje?
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Naam.
Na anayetaka dini isiyokuwa ya Kiislamu
Na yeyote anayetaka dini isiyokuwa ya Kiislamu,
basi haitakubaliwa kwake,
basi dini nyingine Mungu hatakubali. Wewe unaenda kutafuta dini ambayo si ya Uislamu, Mungu hatokubali. Malizia.
naye akhera atakuwa katika wenye hasara kubwa kabisa.
Na wewe siku ya mwisho utakuwa katika watu wenye hasara kubwa kabisa. So wewe ukitafuta dini ambayo si ya Uislamu, ujue uko katika hatari, kwa sababu Mungu ameturidhia dini ya Uislamu. 5:3 Qur'an. Wewe ukitafuta dini ambayo si ya Uislamu, Mungu hatoikubali, kwa sababu hakuna dini Mungu ameambia watu wawe katika hiyo isipokuwa dini ya Uislamu ambayo ni moja peke yake. 5:3 Qur'an, sikiza.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu.
Leo nimekukamilishieni dini yenu
Tena dini imekamilika, hakuna manusunusu.
na kukutimizieni neema yangu,
Na Mungu ametutimizia neema yake,
na nimekupendeleeni Uislamu uwe dini yenu.
na Mungu ametupendelea Uislamu uwe dini yetu. So ni wewe ukubali uwe Muislamu. Ukienda kwa Mungu na dini nyingine ambayo si ya Uislamu, Mungu hatoikubali na utakuwa miongoni mwa watu wenye hasara, utapelekwa moto wa Jahannam, unapelekwa na malaika wa Mwenyezi Mungu, wanakutia huko motoni na wanakutesa.
Swali jingine, nyinyi munaamini huyu mnasema Muhammad, mnaamini Muhammad ndiye atakuja ama hiyo Isa hiyo mwenye tunaita Yesu ndiye atakuja kutuchukua mbinguni sasa?
Leta. Isa hakuji kutuchukua mbinguni, hapana. Isa ndio anarudi, lakini haji kutuchukua mbinguni. 43:61 Qur'an. Isa hakuji kutuchukua mbinguni, hapana. Isa anaporudi inakuwa ni dalili ya kiyama, na atarudi kwa sababu Muislamu ndugu yetu, alafu atafanya mambo yake na ataua Masihi Dajjal, alafu akimaliza mission zake atakufa kama wanadamu wengine na atazikwa. Anagojea pia siku ya hukumu ya Mwenyezi Mungu ya kuwafufua viumbe kutoka katika ardhi. Lakini yeye akija, si kwamba anakuja kuchukua yeyote, hapana. 43:61 Qur'an. Sikiza habari.
Nitasoma kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu. Na kwa kweli yeye Nabii Isa ni alama ya kiyama kuwa kinaanza kutukaribia, msikifanyie shaka na nifuateni.
Kuwa
Hii ndiyo njia iliyonyooka.
Unasikia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatueleza akija Nabii Isa ibn Maryam, tunajua kiama kimeanza kutukaribia. Tena tunaambiwa tusikifanyie shaka kiama na tumfuate Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hii ndio njia iliyonyooka. Unaona? So yeye anarudi kweli, lakini akirudi si kwamba anachukua yeyote, hapana. Yeye anakuja kuhukumu kupitia sheria ya Qur'ani na anakuja kuendeleza mambo aliyokuwa amebakisha, akimalizia basi, na anawaambia Wakristo kwanza, yeye si Mungu na wala si mtoto wa Mungu. Anakuja kutoa ile taka iliyoingia kwa hao wanadamu na kuambia yeye ni mtume wa Mwenyezi Mungu, na kisha atakuwa na kazi ya kumuua Masihi Dajjal. Hii ni mipangilio yake Mwenyezi Mungu. Nyinyi mnamuita mpinga Kristo.
Oh, hiyo Lucifer.
Ndio anakuja kumuua, sio Lucifer. Kuna kiumbe kinakuja kinaitwa mpinga Kristo.
Masihi Dajjal.
Masihi Dajjal.
Oh. So mimi
Ani Muislamu ndugu yetu huyu Nabii Isa ibn Maryam akirudi anarudi kwa msikiti na atakuwa akiongoza na sheria ya Qur'an.
sasa mimi yenye najua wakati Isa huyo Isa mwenye mnaita Isa alikuwa kwa hii dunia, kuna vitu zenye alifanya sana, miujiza mingi sana.
Naam. Naam.
So mara akachange maji ikawa wine, akafanya vitu mingi hadi watu wengine wakaogopa sana, huyu mtoto akuache. So mimi Revelation, halafu kuna kitabu yenyewe inaitwa Revelation, iko kwa Biblia.
Naam.
Inatuambia ukisoma Revelation 21 New Jerusalem.
Naam.
Hiyo New Jerusalem ni gani sasa?
Hii New Jerusalem ni habari kadhia ambayo imewekwa na watu ama tuseme imagination wameweka, kwa sababu hii New Jerusalem inasemekana inakuja hapa duniani ambayo itakuwa na milango 12 ambao wewe hauko ndani, ni ya wana wa Israeli peke yao. Unaona? So wewe hutakuwa pale. Unaona?
Sasa sisi mimi najua hiyo Israeli wanasema Israeli hao watoto walikuwa 12, kuna 12.
Kabila 12.
Kabila hiyo, kwa hiyo kabila 12 sisi tuko huku, mimi najua.
We hauko. 7:7-4 kitabu cha Ufunuo wa Yohana. Waya tumsaidie aone hayuko, wewe hauko. Kabila yako ya Kisii haiko hapo.
Sasa hiyo sitaenda huku.
Wewe uendi huko. Wewe ni katika upande wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ni vyenye wewe hujui, lakini wewe mlango yako iko kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sikiza hii kabila ya wana wa Israeli wametajwa mpaka
Nikasikia hesabu ya waliotiwa muhuri katika kabila za Waisraeli watu 144,000.
Asanti. Tunasikia mpaka wanajulikana idadi yao.
Yuda, kabila ya Yuda 12,000 waliotiwa muhuri.
Asante.
Ruben 12,000 waliotiwa muhuri.
Asante.
Gadi 12,000 waliotiwa muhuri.
Asante.
Asheri 12,000 waliotiwa muhuri.
Asante.
Naftali 12,000 waliotiwa muhuri.
Asante.
Manase 12,000 waliotiwa muhuri.
Asante.
Manase 12,000 waliotiwa muhuri.
Asante.
Mlawi 12,000 waliotiwa muhuri.
Ehe.
Isakari 12,000 waliotiwa muhuri.
Ehe.
Zabuloni 12,000 waliotiwa muhuri.
Ehe.
Yusufu 12,000 waliotiwa muhuri.
Ehe.
Na Benyamini 12,000 waliotiwa muhuri.
Unaona hakuna kabila ya Wakisii pale. Ni Benjamin na nini. Sasa na Kenya tuko kabila 10 na tuko kabila 43. Sasa yako pale hata ifiki kwa sababu wale ni 12. So wewe ni katika ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambapo haibaguliwi 21:107 Qur'an. Msaidie huyu kaka yetu. Ndiye akisema gwairire anasema gwairire buya. Aelewe kabisa. Hakuna mahali unaenda. Uko kwa nini? Wewe uko hapa. Sikiza 21:107. Piga fanusi yako.
Mitume waliotangulia kabla ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Unasikia mitume waliotangulia kabla ya huyu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuja katika ardhi.
Kila mmoja alipelekwa kwa kabila yake na taifa lake tu.
Asante.
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam peke yake ndiye aliyepewa utukufu wa kupelekwa kwa watu wote.
So Muhammad ndio ametumwa kwa Wakisii, ndio ametumwa kwa Wajaluo, ndio ametumwa kwa kila kabila. Lakini Yesu katumwa kwa kabila 12 za wana wa Israeli, tena waliopotea.
Sasa mbona sisi tunachanganywa bwana?
Sasa mnachanganywa kwa sababu mlifuata njia ambayo si ya ukweli. Lau mungefuata njia ya ukweli ya Uislamu haungechanganywa na yoyote.
Unaamini kuna Roho Mtakatifu?
Roho Mtakatifu naamini yuko 18 Qur'ani 102. Ama ni 16:102. Niangalilie 16:102. Tumsaidie kaka.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu.
Tunaamini Roho Mtakatifu. Sikiza.
Sema Roho Takatifu, yaani Jibril, imeteremsha kutoka kwa Mola wako kwa haki ili kuwadhibitishia wale walioamini.
Unasikia Roho Takatifu tunamwamini, ambaye tunamuita Malaika Jibril. Ndiye anaitwa Roho Takatifu, Malaika Jibril. Tunaamini tunaamini vizuri Roho Takatifu.
Sasa umesema Yesu akirudi anarudia watu kwa makabila ya Israeli.
Waislamu, anarudi kwa Waislamu. Kwa sababu akiondoka alikuwa ni Muislamu, akirudi anarudi akiwa Muislamu.
Na sisi tunajua alikuwa Mkristo. Sisi akienda katika hekalu, akisimama katika hekalu akisoma kitabu cha Isaya akifunza.
Alikuwa Mkristo, alikuwa akienda kanisa gani? Hakuna shida. Ndio nataka niulize, alikuwa akienda katika PCA, Catholic ama Orthodox ama gani?
So akaenda
Kanisa gani alikuwa akienda?
Yesu yeye, mimi najua amesaliwa kwa sababu mimi hiyo the Sabbath day ndio imeongelewa. Hiyo the Sabbath day mimi sijui kalenda ya venye ilikuwa na sijui ni siku gani hiyo ilikuwa.
Sina haja na siku, nauliza alikuwa akishiriki kanisa gani? Leo katika nchi ya Kenya tunaona kuna Katoliki, tuna PCA, tuna Orthodox, tuna Finger of God, tuna SDA, tuna Jehovah Witness. Yeye una jeshi la wokovu.
Mimi
Sasa yeye Yesu alikuwa akishiriki katika kanisa gani?
alikuwa anasema siku ya Sabato, siku ya Sabato.
So alikuwa akishiriki SDA. So Yesu ni mu SDA.
Mimi sisema ni mwezi alikuwa
Si umetuambia alikuwa anashiriki katika SDA?
mimi najua on the Sabbath day alikuwa anaenda kanisa, kama ilikuwa desturi yake anaenda pale kwa madhabahu kusali.
Hebu tuulize.
Sasa tofauti na SDA, kuna wengine wanaendaga Jumamosi.
Si ni SDA? So Yesu alikuwa SDA.
Sasa akatoka hapo kwa Mafarisayo walikuwa huko. Mimi najua Mafarisayo wako kwa SDA.
Oh, so Mafarisayo ndio wako kwa SDA.
Mafarisayo, Masadusi wako kwa SDA.
Wako SDA. So Yesu ni mu SDA.
Wenye wanajua mimi sisema Yesu ni SDA.
Yesu mu SDA.
Mimi najua Yesu alikuwa na hudumu, alikuwa anahudumia kila mtu na alitoka ndani ya kanisa akaenda kuhubiri pale nje.
So na kanisa aliyokuwa akienda, alikuwa akienda Jumamosi.
Jumamosi ndio najua.
Alete hiyo Biblia tuangalie ni kanisa gani hiyo alikuwa anaenda. Kaka asije akatuficha. 4:16 Luka. Tuone Biblia ituambie alienda kanisa gani.
Inasema Yesu akarudi kwa nguvu za Roho.
Angalia vizuri.
Akaenda Galilaya, Habari zake zikaenea katika nchi zote za kando kando.
Asante.
Naye alikuwa akifundisha katika masinagogi yao akitukuzwa na watu wote.
Nenda 16.
Akaenda Nazareti hapo alipolelewa, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake.
Na siku
Siku ya Sabato.
Asante kabisa. Siku ni Jumamosi.
Hiyo siku ya Sabato ni gani? Ni Jumamosi. Kama ilivyo desturi ya baba ya
So ya, kama desturi yake. Sasa kumbe Yesu siku ya Sabato ambayo ni Jumamosi alikuwa akienda katika nyumba inaitwa kama sinagogi.
sinagogi.
Sinagogi ni nini?
Sinagogi mimi najua ni mahali pa kuabudia Mungu, tembo.
Asante, tuulize Biblia sinagogi ni nini? Ituambie Yesu alikuwa anaenda Sabato wapi?
Oh, sinagogi, msikiti wa Wayahudi.
Ala.
Wa nini?
Hebu muonyeshe Biblia.
Ni Biblia ama
Hebu akague kama ni Biblia. Unajua hata ameshikwa na butwa. Unajua hawasomewi.
hebu
Hebu rudia sinagogi ni nini?
Oh, sinagogi, msikiti wa Wayahudi.
Ala, kumbe Yesu Sabato anaenda kuitekeleza katika msikiti.
msikiti.
Na wewe kwa sababu unasema unamfuata Yesu, inafaa utekeleze Sabato katika msikiti.
Msikiti.
Lakini wewe uliasi Yesu ukaenda So wewe na Yesu ni kama polisi na ba?
Kanisa. Mimi hao watu wanatuchanganya.
Sio Biblia ndio inakueleza, wachana na watu.
Mapasta sasa tuanze tuingie kwa mapasta sasa.
Mapasta, Biblia inasemaje kuhusu mapasta? 56 Yeremia. Wewe kama unafuata mapasta pole sana. 56 Yeremia. Biblia inasemaje kuhusu mapasta? Wewe usifuate mapasta, fuata maandiko. Mapasta watakupeleka hivi. 56 Yeremia. Wewe.
Antasoma kama vile ilivyoandikwa mwalimu wangu. Watu wangu wamekuwa kondoo waliopotea, wachungaji wao wamewapoteza.
Ala, kumbe wewe ukifuata mchungaji anakupotea.
Hii ni Yeremia ngapi?
56. Unajua hawa watu hawakusomeangi.
Sasa nitakuwa najisomea Biblia, sitafuata pasta.
Kwa sababu tumeambiwa na Biblia pasta anakupotea. Kwa sababu maisha yote hajai kuambia Yesu alikuwa akienda msikitini.
Ananipotosa. Hata yeye hajasoma hapo.
Hawezi soma hapo. Si anakusomea Malaki 3:10 tu, lete sadaka tu. Lete swali lingine.
Angalia mfuko. Sasa mimi nimefurahia mafunzo yenu.
Na kinachokuzuia kuwa Muislamu nini?
Sasa kinachonizuia kuwa Muislamu ni siku yenye mnapumzika. Mimi hadi sijui ni siku hiyo, siku ya Friday sasa.
Sisi hatupumziki Friday.
Yes.
Hakuna Muislamu anayepumzika Friday. Friday tunafanyaje? 72, 62 8 Qur'an, 9 Qur'an.
Mbona msiende kanisa hiyo msikiti siku ya Sabato?
Sisi hatupumziki Friday. Na Sabato tunaenda msikitini. Sabato ilikuwa ni jana, ambao ni Jumamosi, tulikuwa msikitini mara 5. Jana.
Jana hiyo Sabato.
Tulikuwa msikitini mara 5. Leo ni Sunday, tumekuwa msikitini, tunaenda jioni ndio tutimize mara 5. Kesho ni Monday, tunaenda msikitini mara 5. Kila siku tuko msikitini mara 5. Ni Ijumaa hatupumziki. 62:9 Qur'an.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu. Enyi mlioamini, kukiadhiniwa kwa ajili ya sala siku ya Ijumaa, nendeni upesi kumtaja Mwenyezi Mungu na acheni biashara.
Enyi mliamini. Asante.
Kufanya hivi ni bora kwenu, ikiwa mnajua hivi basi fanyeni.
Teremka. Malizia.
Na itakapokwisha sala, tawanyikeni katika ardhi mtafute fadhila za Mwenyezi Mungu na mkumbukeni Mwenyezi Mungu kwa wingi, ili msipate kufanya mabaya, ili mpate kufaulu.
Sisi katika Ijumaa kukiadhiniwa Allahu Akbar, Allahu Akbar, watu wanafunga biashara zao wanaenda msikitini. Wakimaliza tu kumaliza sala, assalamu alaikum warahmatullah, assalamu alaikum warahmatullah. Ikimalizika sala, anatoka msikitini anaenda anafungua biashara yake, anaendelea kuuza na kununua. Siku ambayo unataka kupumzika ni siku ambayo mfuko yako imenona. Wewe unasema mimi nitapumzika wiki moja siendi kazini, lakini ibada unafanya. Wewe unaenda kama ni Mombasa unapumzika wiki yako moja. Wewe uko na hela zako. Na nibara vizuri eh? Lakini huwezi pumzika na watoto wako njaa. Sisi tunafanya kazi kila siku na tunafanya ibada kila siku. Leo ni Sunday tunafanya ibada. Kesho, jana ilikuwa ni Jumamosi tulifanya ibada. Kesho inshallah Mungu akitujalia tukiwa hai tunaendelea kufanya ibada. Unaona eh? Na tunaelekea mwezi wa Ramadhani, mwezi wa kheri nyingi sana, na ndio huo mwezi hii Qur'ani iliteremka, mwezi wa Ramadhani.
Ambao ni mwezi ambao uko na khairati nyingi sana. Tunaomba Mwenyezi Mungu atufikishe hii Ramadhani tukiwa uhai na afya pia. Alete swali lingine ama uwe Muislamu. Kuwa Muislamu ni mkutamka maneno mawili, hakuna uzito.
Sasa kuwa Muislamu mimi sitakataa. Kuna vitu nataka mimi nifanye utafiti nijue, alafu ndio nikae Muislamu. Mimi nataka kujisomea Biblia vizuri sasa, nirudie kabisa. Nikisomea Biblia nikijua kabisa, na hata Qur'an nataka, hata mimi nimekaa na nyinyi mmenifunza mambo ya Qur'an na nimejaribu kuombea Biblia na Qur'an, naona hakuna change kubwa sana.
Change iko tena kubwa kama mbingu na ardhi, iko change kubwa sana.
Lakini naongelea chenye kinaongelewa kwa Biblia ndio kinaongelewa kwa Qur'an.
Hakuna 3:19 Qur'ani.
Kuna kitu kingine.
Sio ile inaongelewa. 3:19 Qur'ani. Sikiza habari. Ile inaongelewa kwa Biblia sio yenye inaongelewa kwa Qur'ani. Sikiza habari 3:19 Qur'ani.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu. Bila shaka dini ya haki mbele Mwenyezi Mungu ni Uislamu.
Hiyo hauwezi pata kwa Biblia. Bila shaka, bila wasiwasi. Dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu. 626, msaidie kaka. Sikiza habari. 626.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu. Na hii dini ya Uislamu ndiyo njia ya Mola wako iliyonyooka.
Yaani Uislamu ndio njia ya Mwenyezi Mungu iliyonyooka. Na Mungu anatuambiaje 302? Pole pole. Wewe usidhani kila kitu ati nizesema, hapana. 302 Qur'ani.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu. Enyi mlioamini, mcheni Mwenyezi Mungu kama ipasavyo kumcha, wala msife isipokuwa mmekwisha kuwa Waislamu kamili.
Wala sisi tunaambiwa mtu asijaribu kukufa kama sio Muislamu, na ndio unaona tumekuwa Waislamu. Sasa wewe ndio umebaki, lakini umesema kama yeye si Muislamu.
Ati mtu asijaribu kukufa kama yeye si Muislamu. Hao watu wote wako kwa dunia wote, wengine ni Wakristo wengi na wengine ni Waislamu. Hao watu wote utawaconvert aje wakae Waislamu wote?
Sisi tunafikishia wale tutaweza, na wale wengine wanafikishiwa na wengine. Kazi yetu ni kuwasomea, kuambia wasije wakafa kama wao si Waislamu, kwa sababu ukifa kama wewe sio Muislamu utapata hasara kule mbele, kwa sababu Mungu njia yake moja ambayo ametuambia njia iliyonyooka Uislamu. Sasa ni juu yako.
Sasa na hii njia ya Ukristo ni gani sasa?
Hiyo sijajua kwa sababu haijaandikwa sehemu yoyote.
Ya Ukristo.
Haijaandikwa. Hakuna mahali imeandikwa Ukristo ni dini ama njia ya Ukristo ndio inafaa, haijaandikwa. Samahani, katika vitabu walisahau.
Sio ukisoma katika Paulo anasoma, ukisoma Corinthians, ukisoma mambo ya Galatians 1 verse 8 inaongea
Wagalatia 1:8, hebu tusikize.
1 verse 8.
Wagalatia 1:8.
1:8 wa Galatia inasema, lakini ijapokuwa sisi au malaika wa mbinguni hatahubiri nini injili yoyote isipokuwa hiyo tuliyowahubiri, na alaaniwe. Niendelee.
Ni Paulo anaongea.
Ni Paulo anasema kama kuna mtu mwingine atawahubiria Injili isipokuwa ile aliyowahubiria yeye Paulo, na huyo mtu alaaniwe.
Na mimi kitu yenye najua Paulo alikuwa anafunza watu mambo ya Ukristo,
Ngoja kwanza. Paulo anatuambia mtu yoyote akiwahubiria injili nyingine isipokuwa ile injili aliyohubiri Paulo, na huyo mtu alaaniwe. Na unajua injili ya Paulo ni gani?
Injili.
Ya Paulo.
Mimi kitu yenye najua
Hii anayosema mshike hiyo peke yake, msikubali injili nyingine. Unaijua vizuri?
yani mimi nasema aje, wacha niseme unikosoe. Nasema kulingana na venye naweza nini understand. So mimi nafikiria Paulo alikuwa anasema hivi, kuna watu wengine wanakombea spirit, si unaona? So anaenda aridhiki na ile mafunzo yenye amepewa, anaenda kukombea mahali kwingine.
Hapana, yeye anasema watu washike injili aliyohubiri, msihubiriwe injili nyingine. Na injili yake 2:7 hiyo Galatia anakuambia ni gani?
Bali kinyume cha hayo, walipoona ya kuwa nimekabidhiwa injili ya wasiotahiriwa kama vile Petro ya waliotahiriwa.
Kumbe injili ya Paulo ni ya watu ambao hawatahi.
Atatahiriwa. Wametahiriwa.
Wewe rudia.
Bali kinyume cha hayo, walipoona ya kuwa nimekabidhiwa injili ya wasiotahiriwa.
Paulo amepewa injili ya watu ambao hawafanyi nini?
Wasiotahiriwa.
Wewe umetahiriwa?
Mimi
Wewe sio wa Paulo. Wewe injili ya Paulo huwezi.
nimetahiriwa aje? Aje sasa?
Anasema Injili yake ni ya wale watu ambao hawatahiri. Ndio unaona wazungu wengi hawatahiri
Sasa
kwa sababu wanasema wanafuata injili ya Paulo, kwa sababu Paulo amesema injili yake ni ya watu ambao hawakuli kisu.
ukisoma kwa mbele itakuambia
Enda mbele usikie ya Petro ndio ya waliotahiriwa.
wametahiriwa.
Bali kinyume cha hayo, walipoona kuwa nimekabidhiwa injili ya wasiotahiriwa, kama vile Petro ya waliotahiriwa.
Kumbe Petro ndiye alipewa injili ya watu waliotahiri, na Paulo amesema usikubali injili nyingine isipokuwa ile yeye amekuhubiri, na yake ya ile aliyokuhubiria ni watu wasitahiri.
Waliotahiriwa amekuhubiria, wasiotahiriwa.
So wewe hufai kutahiri.
So Petro na Paulo nani alikuwa wa kwanza kutahiriwa au kujua hiyo njia sasa?
Sijajua mimi ni wewe.
Mimi najua Petro ndiye alikuwa wa kwanza, Paulo ndiye alienda kumtafuta na Petro ndiye alimpea hiyo nini, hiyo anointing.
Sasa Petro ndiye alikuwa wa kwanza.
Petro ndiye alikuwa wa kwanza na Petro ndiye alianoint Paulo. Mimi ndio najua.
Matendo ya Mitume 4:13, baba, kama sijakosea. Tuangalie huyu Petro kwa sababu kaka akamkazania sana.
Si Petro huyo ndiye alikuwa anatembea na Yesu sana.
Petro. Oh. Hebu sikiza.
Inasema walipoona ujasiri wa Petro
Walipoona ujasiri wa Petro ambao wewe unasema ndio unamfuata zaidi na Yohana,
na Yohana na kuwajua ya kuwa ni watu wasio na elimu,
ala, kumbe Petro alikuwa hana nini?
Elimu.
Na ndiye akamfunza Paulo, na yeye hana nini?
Lakini Paulo hiyo alikuwa ana elimu. So lakini huyo Petro si hiyo ile elimu ya dunia, lakini alikuwa na elimu ya Mungu. Mungu ndiye alimpea
Sikiza habari, rudia umalize.
bali walipoona ujasiri wa Petro na Yohana na kuwajua ya kuwa ni watu wasio na elimu, wasio na maarifa, wakastaajabu, wakawatambua ya kwamba walikuwa pamoja na Yesu.
Kumbe alikuwa pamoja na Yesu lakini hakuwa na nini?
elimu.
Maanake elimu aliyofundisha Yesu hao hawakupokea.
Hakupokea.
Na ndio unaona wakaja na injili ya watu wasiotahiriwa, wakati Yesu katahiriwa siku ya 8. Na ndio unaona mpaka leo nchi ya Kenya kuna watu watahiri kwa sababu wanasema wanafuata hii injili ya watu wasiotahiriwa. Lakini wewe umekula kisu, wewe inafaa uhame huko urudi huko.
Lakini si hata Abraham Mungu alimtahiri.
Kwa sababu inafaa mwanaume atahiri ngozi.
Si mwanaume anafaa kutahiri.
Lakini Paulo anasema hafai kutahiri. Ndio nikakupa mfano, kuna wazungu mpaka leo hawatahiri na kuna watu duniani hawatahiri kwa sababu walifuata Paulo. Wako watu hawatahiri wako kwa sababu wamefuata hiyo injili ya watu wasiotahiriwa. Wewe usicheke uone mchezo. Hata Kenya inafanywa kampeni watu watahiri kwa sababu inajulikana iko. Wanakata wanasema wanafuata Paulo. Una swali lingine?
Wewe umetahiriwa.
Si mimi nimetahiriwa kwa sababu nimetokana na jamii ya Wakikuyu, na Wakikuyu lazima ungetahiri ukifika class 8 ilikuwa lazima utahiri. Yaani tena tulikuwa tunaenda na wale malika, unaona, kabla sijasilimu sasa. Unaona zamani Wakikuyu lazima utahiri. Yaani mila yao ndio hivyo, lazima utahiri.
Hiyo ni mila sasa. Mimi uliniuliza kama mimi nimetahiriwa ama sitatahiriwa.
Si ndio nakwambia sasa?
Mimi nimetahiriwa, umesema mimi si wa Paulo.
Nikakwambia sasa wewe umetoka kwa Paulo kwa sababu yeye injili yake ni ya watu wasiotahiriwa. Sasa mpaka urudi hospitalini ufanyiwe operation ile ngozi irudishwe ndio uende kwa Paulo.
Wa Paulo.
Unaona?
Sasa Paulo ni Mkristo ama ni Paulo ni Mkristo ama Paulo ni Mkristo ama ni Muislamu?
Unaonaje? Paulo ndiye alianzilisha Ukristo.
Alianzisha.
So yeye ndio baba na mama wa Ukristo.
Unaamini injili ya Paulo?
Injili ya Paulo naiamini namna alivyoandika kwa sababu yeye ndiye ameandika. Sasa kaiweka, ameweka, yeye ndiye mwanzilishi wa Ukristo na akasema kabisa 5:14 baba, nampatie vitu huyu.
4:14 mwalimu. Sawa. Inasema siandiki hayo ili kuwataharisha, bali kuwaonya kama watoto niwapendao. Kwa kuwa ijapokuwa mna walimu 10,000 katika Kristo,
Paulo anasema ijapokuwa mna wahalifu 10,000 katika Kristo,
walakini hamna baba wengi.
lakini nyinyi wa Kristo hamna baba wengi.
Maana mimi
Maana mimi Paulo
ndimi niliyewazaa katika Kristo Yesu kwa njia ya Injili.
kwa njia yeye ndiye amewazaa.
Aliwasaa katika Kristo Yesu, na yeye ndiye njia, kwa njia ya hiyo ndio baba wa kiroho, baba wa kiroho,
Kwa njia ya Injili. Kwa sababu yeye ndio baba yenu. So Paulo ndio baba ya Wakristo. Unaona? Sasa Paulo anasema yeye ni baba wa kiroho.
wa kiroho.
Yesu naye anatukataza tusimuite mtu baba. Sasa ndio unaona wanapingana 23:9 kitabu cha Mathayo. Wanapingana na Yesu.
Paulo amejitangaza ni baba na Yesu anasemaje? 23:9.
Nitasoma kama ilivyoandikwa mwalimu wangu.
Pole pole huyu kijana.
Wala msimuite mtu baba duniani, kwa maana baba yenu ni mmoja aliye mbinguni.
Kwa nini? Aliye ala, kumbe Yesu anatukataza tusiite mtu baba dunia, lakini Paulo amekuja amejitangaza yeye ni baba wa imani, wakati Yesu alikataza tusiite mtu baba dunia.
Duniani kwa imani duniani. Sasa wewe si uko na baba yako?
Baba mzazi unamuita baba wa kiimani, hufai kuita mtu baba, inafaa ni Mungu peke yake, ndio Yesu anasema.
Oh,
Lakini Paulo amesema yeye ni baba wa kiimani ya Wakristo hapa dunia, wakati Yesu amekataa tusiite mtu baba dunia.
duniani, duniani.
So unaona anampinga Yesu. Yesu anasema tusiite mtu baba duniani, yeye anasema yeye ndio baba duniani.
Wenye Wakatoliki wanaita fata.
Hiyo ni makosa. Ule sio baba ya mtu. Baba yako ni ule mzazi amekuzaa, hiyo ingine unaambiwa usiite mtu mwingine baba duniani.
Na haoi.
Na haoi tena, ule haoi unamuitaje baba pia? Una swali lingine?
Sasa mimi nimekubali kuwa Muislamu.
Uko tayari eh?
Niko tayari, lakini nitasoma Biblia sana lakini siku yenye nitaingia haijulikani.
Oh, so bado hauko tayari kutamka shahada.
Bado hujafanya maamuzi yako.
Yaani bado hujafanya maamuzi.
Nafanya maamuzi, lazima nifanye research.
Sawa, asante. Sisi hatuwezi kukulazimisha, tunakuachilia uende ufanye research yako, ukipata utatupata hapa hapa, na ukitukosa labda tumefariki, unaenda pale tu msikitini.
Sasa hapana, utakufa.
Kukufa ni haki. Ala, mbona mnaona kama kifo? Kufa ni haki. Yaani kufa ni haki.
Sio laana wala dhambi kubwa.
Kufa sio laana au bahati mbaya. Kufa ni mlango wa mwanadamu ya kuendelea kuishi katika maisha ya barza mengine.
Wanasema to be born it's a blessing, to die it's again.
Ni lazima kufa. Mwanadamu yote unayemwona anatembea duniani lazima atakufa, upende usipende, kwa sababu ni mlango ambao Mungu ametuwekea sisi wote, na kifo Mungu amekificha.
Na kila mtu
Hauwezi kujua kama unaondoka kesho ama kesho kutwa, na sio lazima uwe mgonjwa. Hapana, wanaondoka watoto wadogo ambao si wagonjwa.
wala mzee
Sawa, eh? Basi enda ufanye research alafu utakuja, usiwe na wasiwasi. Karibu brother. Karibu brother, nafasi ya kwako. Fanya research zako na usiwe na wasiwasi. Pole pole. Mimi wananiita Salim.
Mimi naitwa Vincent,
Unaitwa Vincent, Muislamu Kristo.
Mkristo.
Asante sana. Injika swali tulisikie.
Sasa nilikuwa nataka kuuliza sisi juu mimi kwa babangu mimi baba ananiita mwana, si ndio? Mimi ni mtoto wake, ananiita mwana, si ndio? Na sisi wote katika Mungu, because Mungu ndio kama baba wa kila kitu katika dunia, si ndio? Yeye ndio kiongozi, si ndio? Sasa mbele za Mungu sisi tutaonekana kama nani? Wana ama tutaonekana kama kina nani? Viumbe.
Sisi mbele ya Mungu ni viumbe.
Ni viumbe.
Ni viumbe. Sio wana, ni viumbe wa Mungu. Qur'ani 51 49 42 Qur'ani ama 42 49 42 49.
42 40.
Nakupa mpaka kwa Biblia, usiwe na wasiwasi. Sisi ni viumbe wa Mungu, si watoto wa Mungu.
Sasa
Sisi ni watoto wa baba yetu na mama yetu, lakini kwa baba ni sifa ambayo inakuja kwa kiongozi ambao watu wanaitumia, lakini unaweza ukamuita, lakini hakuna mahali imelazimishwa ndani ya vitabu katika vitabu.
hatuhitaji kuita Mungu baba. Kwa hivyo kumuita baba ni sawa. Baba hakuna mahali mlazima, si ndio? Kwa hivyo kama ni baba, sisi tunaweza kuwa wana.
Lakini baba pia pia baba inatumika kwa jinsia ya kiume, wakati Mungu sio mwanaume. So hata hiyo baba haifai, kwa sababu inatumika kwa jinsia ya kiume. Kwanza sikiza 42 49.
Mungu hawezi kumuita baba.
Kwa sababu unamuita baba inaenda kwa jinsia ya kiume. Sikiza habari.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu. Ufalme wa mbingu na ardhi ni wa Mwenyezi Mungu. Anaumba apendavyo, anampa mtakaye watoto wa kike na anampa mtakaye watoto wa kiume.
So watoto wote wanatoka kwa Mungu, lakini Mungu ni muumbaji, ndio tunamuita Mwenyezi Mungu, yani muumbaji.
Sasa kile kitabu cha John.
So sio mzazi. Yakobo 1:18 kwanza. Ngoja kwanza.
Ngoja, ngoja, ngoja kwanza kile.
Sinataka tujue tunamuita baba ama nani.
Nataka kwanza hiyo kitabu ya John, sikumbuki ni wapi, lakini mimi nakumbuka John akibatiza Yesu. Inasemekana kuna sauti ilitoka juu mbinguni ikisema kwamba huyu ndio mwanangu wa pekee, mumsikize, si ndio?
Nitakuja hapo, usiwe na wasiwasi.
Na kuna wenye walishuhudia.
Nitakuja hapo, usiwe na wasiwasi.
Sasa nataka nijue kwa nini hiyo sauti ilisema huyu ndio mwanangu wa pekee. Kwani hakuwa Mungu ama ni
Asante, tutakuja hapo. Acha kwanza tumalize hii. Mungu tu sisi ni nani kwa Mungu? Sisi ni viumbe. Sikiza habari. Yakobo 1:18.
Yakobo
1:18 ama anza 17, tumpeleke pole pole ndiye aelewe. Yakobo 1:17. Pole pole, maanake hapa elimu ni bure tu, hamna malipo.
bure bilashi.
1:18 1:17 Yakobo.
1:17 mwalimu wangu Yakobo inasema, kila kutoa kuliko kwema na kila kitolewacho kilicho kamili hutoka juu, hushuka kwa Baba wa mianga.
Asante. Ushuka. Asante.
Kwake hakuna kubadilika wala kivuli cha kugeuka geuka.
Asante.
Kwa kupenda kwake mwenyewe alituzaa sisi kwa neno la kweli, ili tuwe kama limbuko la viumbe vyake.
Ala, kumbe si
Alituzaa. Kuna full stop, alituzaa. Kwa hivyo inafaa tumuite nani? Baba ama alituzaa.
ngoja kwanza. Maliza kama alituzaa tutamuita nani? Maliza tuwe nani?
Kwa kupenda kwake mwenyewe alituzaa sisi, hakuna full stop.
Tuwe nani? Teremka, tuwe nani?
Kwa neno la kweli, koma, tuwe kama limbuko la viumbe vyake.
Tuwe nani? Tuwe limbuko la viumbe wake, si watoto wake. Limbuko la viumbe wake. Sisi ni viumbe wa Mungu.
Si
Ng'ombe ni kiumbe cha Mungu, mimi ni kiumbe cha Mungu, nyoka ni kiumbe cha Mungu, si mtoto wa Mungu.
mtoto,
Sisi ni viumbe wa Mungu.
Haya, hebu soma hiyo John kama unaijua hiyo John inasema mahali sauti ilitoka juu mbinguni ikisema huyu ndio mwanangu wa pekee. Najua unajua.
sio John.
3:16 kitabu cha Mathayo. Tumsaidie kaka, bwana umekuja kwenyewe.
Hiyo tunakukopesha hiyo.
Usiwe na wasiwasi.
3
16 Mathayo.
Inasema mwalimu wangu, naye Yesu alipokwisha kubatizwa, mara akapanda kutoka majini, na tazama, mbingu zikamfunukia, akamwona Roho wa Mungu akishuka kama hua akija juu yake, na tazama, sauti kutoka mbinguni ikasema, huyu ni mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye.
Mara. Asante. Asante. Ndio hiyo.
Alafu sasa hiyo sauti ndio nilikuwa nauliza ilikuwa ni ya nani basi kama sio Mungu? Na mbona basi Mungu aliita Yesu kuwa mwana?
Asante.
Na kama Yesu alikuwa ni mwana, mbona Yesu mwenyewe anasema kama mimi ni mwana, sisi wote wenye tunaamini yeye, sisi ni wana. Unaona, sisi wote ni wana including Yesu. Yesu mwenyewe ni mwana. Sasa kwa nini hiyo sauti ndio nataka kujua kama mnakataa hiyo sauti ilikuwa ya nani?
Asante. Sasa kwa sababu mimi siku wako ngoja kidogo ndio nakujibu.
Si maandiko ndio imesema.
Kwa sababu mimi siku wako, aliyekuwako ni Yesu. Wacha tumuulize sauti ni ya nani? Kwa sababu mimi siku wako, aliyekuwako ni Yesu. Yesu, hii sauti ni ya nani? 5:37 Yohana.
Ili tuondoe shaka.
Yesu, Yesu atuondolee shaka.
Yesu ndiye alikuwa pale na
Yeye ndiye alikuwa. Kaka anafurahi kwa sababu mimi sikuwa. Yesu, sauti ya nani? 5:37. Pole pole.
Lakini maandiko imesema Mungu alisema huyu ni mwana.
Haijasema Mungu alisema.
Ndio hii.
Imesema hivi, usibadilishe. Imesema sauti ikatoka juu mbinguni kabisa.
Haikubadilisha sauti ikatoka juu mbinguni ikisema huyu ndio mwana wangu ninayependezwa naye, mumsikize.
Na wewe ukauliza kabisa.
Sasa mimi nikauliza kama Mungu mwenyewe alisema ni mwana, kumaanisha hata mimi ni mwana.
Na wewe ukauliza sauti ni ya nani?
Because mimi nikimkubali Yesu Kristo mimi ni mwana.
Ngoja kwanza, usibadilishe swali. Umesema hivi, sauti ni ya nani? Kwa sababu imesema tazama, sauti kutoka mbinguni ikasema huyu ni mwanangu. Tukaulizana hii sauti ni ya nani? Mimi nikakwambia si kwako, lakini Yesu alikuwako. Sasa Yesu anatuambia sauti ya nani? 5:37.
Haya, twende.
37 mwalimu wangu inasema, naye Baba aliyenipeleka amenishuhudia.
Pole pole. Yesu anasema naye Baba aliyenipeleka amenishuhudia.
Sauti
Sauti yake.
yake hamukuisikia wakati wowote, wala sura yake hamukuiona.
Yesu anasema sauti ya Mungu haikusikika wakati.
Wakati wote.
Nikisema sijaifika Jakaranda wakati wowote, kuna siku nilifika?
Kuna siku hujafika. Lakini ngoja kidogo. Lakini si kuna jina hapo imetokea hapo Baba. Ama simetokea hapo Baba.
Kabisa. Kabisa. Kabisa.
Kwa hivyo Yesu bado anaita nani? Baba, si ndio?
Mungu Baba.
Na mimi nikiita Mungu Baba kuna shida gani?
Asante. Kulingana na
Because kama Yesu mwenyewe bado anaita Mungu mwenyewe Baba. Ndio hiyo hapo iko kwa maandiko Baba. Sawa? Kwa hivyo tusimame na hiyo full stop Baba. Mimi mbona mimi nisiite Mungu Baba, nijiweke kando niseme mimi ni kiumbe. Na Yesu mwenyewe anasema mimi Huyu ni baba.
asante. Asante. Katika Biblia wamesema unamuita Mungu Baba sio kwa sababu we ni mtoto wa Mungu, ni kwa sababu we ni kiumbe cha Mungu.
Yes.
Kwa sababu 6:9 Mathayo inasema, nanyi salini hivi, Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe. Lakini si kwamba sisi tumezaliwa na Mungu, sisi ni viumbe tulioumbwa na Mungu, lakini terminology waliotumia, walitumia sifa ya neno Baba, kwa sababu Baba ndio kiongozi.
Na Yesu aliitwa hivyo.
Lakini si kwamba ati wewe umezaliwa na Mungu, hapana. Wewe ni kiumbe cha Mungu, umezaliwa na babako na mamako, na ndio huwa tunasema sisi wote ni viumbe wa Mungu. Tumeumbwa na Mungu, tumezaliwa na baba yetu na mama yetu, lakini wote, hata babangu na mamangu ni kiumbe cha Mungu, tukiwa wote. So wewe usiende ukasema ati wewe ni mtoto ya Mungu na uko hapa Jacaranda.
Yesu aliitwa mwana kwa sababu ni mpatanishi.
No. Ona, nisikize.
Nakusikiza.
Mimi naweza sema mimi kimwili, hii mwili niko nayo hii. Naweza assume mimi si mtoto wa Mungu because mama na baba walikutana nikazaliwa, si ndio? Lakini tunaweza ongelea katika hii mwili kuna kitu kinaitwa the Holy Spirit, roho. Sawa? Katika roho ndio sasa Yesu Kristo anajiita mwana katika roho. Kimwili itasemekana ni mtoto wa Mariamu na Yusuf. Lakini kiroho ni mwana, ametoka huko akaingia akabeba mwili. Sasa mimi nikibeba mwili, mimi nitaonekana mimi ni mtoto wa fulani, lakini kiroho hii roho zote zinatoka kwa mtu mmoja tu mwenye ako juu mbinguni, ama
Kabisa. Zinatoka kwa nani?
Mungu.
Asante. Mungu ndiye ngoja kidogo usiende mbali.
Kwa hivyo mimi
So Mungu ndiye ameumba hizi roho zote.
roho zote
So roho ni kiumbe cha nani?
cha Mungu. Lakini
Na wewe ni kiumbe cha Mungu. Sasa mbona hatuelewani?
nikimuita baba kuna makosa. Ndio hapo ndio nikauliza, because Yesu mwenyewe katika Biblia anasema baba.
Nikakwambia hivi,
Baba, anamuita tu baba Kwa nini na mimi nisema kwamba hata mimi nitamuita baba because mimi naamini Yesu Kristo?
kabisa, wala sijakataa. Asante.
Si ndio? Mbona na mimi nigeuka nisema kwamba hata kama Yesu Kristo anaita Mungu baba, mimi nitabaki kuwa kiumbe because nilizaliwa. Yesu Kristo pia alizaliwa na Mariamu. Lakini kimwili alibeba mwili ya binadamu kama mimi, si ndio? Lakini kiroho yeye sio wa hapa. Ndio maana alikuwa anasema mimi narudi zangu kwa baba yangu. Kwa nini alikuwa anaita Mungu baba? Kwa nini?
Kwa nini alikuwa anamuita Mungu baba? Ni kwa sababu nimekujibu na nikakueleza, ni kwa sababu katika Biblia walipoandika walimpa Mungu sifa ya baba. Lakini sio kwamba amewazaa watu, ni kwamba amewaumba. Leo wewe ukikufa tunasema mwili urudi kwa mchanga na roho irudi kwa aliyeiumba, kwa sababu roho zote zimeumbwa na Mungu. Roho ya nyoka imeumbwa na nani?
Na Mungu bado. Viumbe vyote vimeumbwa na Mungu, hata nyoka.
Siko na roho pia.
Iko na roho.
Si hata mbuzi iko na roho. Hiyo roho ukikata shingo, hiyo roho inarudi kwa nani?
Inarudi kwa Mungu.
Na hata yako inarudi kwa Mungu, kwa sababu zote ni viumbe vya Mungu. Umeelewa eh? So karibu katika Uislamu, karibia hapa. Kinachokuzuia kuwa Muislamu nini sasa?
Bado niko na maswali mingi sana ya kuuliza because
Endelea.
Kama gani? Endelea kidogo tu yasikie.
Kuuliza, unajua mimi nimesoma soma vitabu za nimepitia pitia Uislamu kidogo.
Ni mzuri sana. Hebu sasa leta sababu
Kuna maswali mingi sana naweza
Yaulize.
Yaulize mawili matatu wewe wakati upo.
For example, nataka kuuliza swali, ukinijibu mimi nataka nijue hii neno nasema wema uliotoka sijui kwa nafsi yangu natoka juu mbinguni nasi tumekutuma. Sasa nataka kujua hiyo ndio sasa wange nafanya nakuwa na shaka na Uislamu. Ni nani walituma Muhammad
Asante sana.
Apeleke Qur'an? Because sisi tunakutuma na Mungu ndio mshahidi. Sasa kumaanisha Mungu ako pembeni na kuna wengine wako na Muhammad hapa wanamtuma. Wanampeleka, alafu Mungu akuwe shahidi. Nani hawa waliandika Qur'ani ndio?
Sio kuandika Qur'ani, unauliza vizuri. Hawa waliomtuma Muhammad na Mungu ni shahidi ni nani?
Ni akina nani ya?
Asante, aliyemletea utume Muhammad, wacha nikuonyeshe ni nani na alitoa wapi. 2:97 Qur'ani, pole pole, alafu nirudi kule nimuonyeshe. Manake kuelewa ndio naona tatizo liko. Sikiza habari, aliyemletea utume Muhammad yupo nani?
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu. Sema anayemfanyia shida Jibril,
Anayemfanyia ushinde Jibril. Jibril ni malaika.
Kwa kuwa ndiye aliyemletea utume Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sio alipelekea Mayahudi.
Tulia, kumbe aliyemletea utume Muhammad anaitwa nani?
Jibril.
Jibril. Sasa huyu Jibril alileta akiwa kwa idhini ya nani? Malizia.
Ni bure anakosa Jibril. Hakika yeye imeteremsha Qur'ani moyoni mwako kwa idhini ya Mwenyezi Mungu.
Kumbe Jibril ametumwa na Mungu apeleke utume kwa Muhammad. Sasa wakati anapeleka kwa Muhammad, Jibril hateremki peke yake. Jibril anateremka na malaika, kwa sababu yeye ni amiri wa malaika, ni kiongozi.
Kiongozi.
Anapoleta anampa Muhammad, Mungu ni shahidi, kwa sababu Jibril ametimiza ile kazi aliyopatiwa ya kupeleka utume kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Hapo nimekuelewa.
Kabla hujanielewa, agoja, kabla hujanielewa, 96 piga fafanuzi yake Qur'an 96 humu humu nyuma tusikize, ndio ajue nani aliyemletea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Lakini
Malizia.
Mayahudi katika hila zao za kumkataa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam walimuuliza, malaika gani anayekuletea wahi?
Asante. Ni malaika gani anayekuletea ufunuo wewe Muhammad? Mayahudi walitaka kujua.
Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema Jibril.
Akajibu ni malaika Jibrili ndio ameniletea. Sikiza habari.
Wakasema, lo, huyo ni adui yetu, hatumtaki.
Unasikia hawa wanasema kwanza huyu ni adui yetu, hatumtaki. Ndio unaona watu wakaanza kumpinga Muhammad, lakini Muhammad amepewa utume, ameletewa na malaika Jibril. Malaika Jibril hafanyi chochote isipokuwa ametumwa na Mungu. So alitumwa peleka kwa Muhammad huu utume, akapeleka kwa Muhammad. Tena alimpata katika majabali
so huyu Muhammad hakuwa anajua kusoma na kuandika, si ndio?
kabisa 100%.
Na kama hakuwa anajua kusoma na kuandika na malaika alimuonekania pale kwa pango, si alitoka pale akakuja kuambia nani? Si alikuja kuambia Hadija ya kwamba kuna kitu amekutana nayo pale kwa pango na kilikuwa kinamwambia 1 2 3, si ndio? Na Hadija si kuna mwenye aliongea naye pale, sijui ni kazini yake ama ni nani, alikuwa anaitwa sijui mtu fulani hapo, si ndio? Ndio wakuje waambie, na huyo mtu kwanza alikuwa Mkristo kulingana na venye mimi I think nilisoma kidogo, alikuwa Mkristo huyo mwenye Hadija alikuwa anamwambia. So hao ndio waliambia Muhammad inaweza kuwa ni malaika alikutembelea, si ndio?
Ni uongo.
Kwa hivyo Muhammad hakuwa anajua kusoma na kuandika, kumaanisha wenye kuandika Qur'ani ni Hadija na huyo ama?
Nakuja kwa kuandika Qur'ani. Kwanza Muhammad alijua mwenye amemtokea ni nani, alijua. Hiyo ingine ni habari za Abu Nuwasi, ati Muhammad hakujua. Kwa nini? Qur'ani ndio hii iko hapa. Muhammad alijua ni nani alimtokea Jabarini. Piga fanusi yake baba asikie.
Qur'ani kama ijulikanavyo. 96. Samahani mwalimu. Maelezo haya ya 8. Bwana wetu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kabla ya kupewa utume
Kabla ya kupewa utume huyu Muhammad,
alikuwa na huzuni na wasiwasi mwingi kwa kuwaona jamaa zake katika upotevu, naye hajui namna ya kuwaongoa.
asante, asante. Mwisho
Mwisho akahamia majabalini karibu ya Maka,
sikiza, akiwa majabalini alijua ni nani amemtokea. Kabla hajaenda kwa Khadija alijua ni nani. Sikiza habari.
akawa anaabudu na kufikiri na kuomba Mwenyezi Mungu amuoneshe njia ya uongofu. Basi siku moja alipokuwa katika pango la Jabal al-Hira karibu ya Maka katika kuabudu, mara alimtokea malaika akamuita, ewe Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mimi ni Jibril na wewe ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwa viumbe.
Na wewe? Kumbe malaika alipotokea alijitambulisha. Hizo stori zingine watu wanatengeneza ni stori za jaba, ati alienda kwa Khadija hajui nani amemtokea. Hizo ni stori za jaba za kutaka kuupaka Uislamu matope. Qur'ani inatuambia alipomtokea alimwambia mimi ni Jibril na wewe Muhammad ni mtume. So Muhammad alijua huyu ni Jibril
Na hii maneno inakuja kufanyika wakati Yesu Kristo alikuwa duniani na akatoka, si ndio?
kabisa, miaka mingi mno.
Miaka mingi, si ndio? Na sasa mimi najiulizaga swali tu mimi peke yangu.
Hiyo ya kupeke yako lete kwa kwetu sisi.
Ilikuwaje Yesu Kristo alipokuja alisema kwamba mimi ndio mwanzo na tena mwisho, si ndio? Na hakuna atakayeona ufalme wa mbinguni ila kupitia kwangu mimi mwenyewe. Baba ako ndani yangu na mimi niko ndani yake, si ndio? Sisi wote mimi na Baba ni kitu kimoja. Sasa alipoenda na akasema kwamba kulingana na hiyo kitabu ya New Testament naenda lakini nitarudi, lakini ile siku nitarudi hata mimi mwenyewe sijui, Baba ndiye anajua, si ndio? Sasa huyu Mungu angeweza kuvanish stories za Yesu, then ni kumaanisha kwamba New Testament does not exist, ndio alete Muhammad, ndio sasa Qur'ani ikue. Hiyo sasa ndio swali, kumaanisha Ukisoma New Testament ni kama sasa Yesu does not exist, because kama angeleta Yesu na Yesu arudi alafu tena alete nabii mwingine Muhammad, then New Testament does not exist. Hiyo ni kitu yeah, najaribu hiyo sasa mimi
Ni kweli haiexist hivi kwamba utawala wa Yesu wakati ulikuwa yeye ndiye alikuwa njia ya kupeleka watu kwa Mungu.
Yes.
Wakati wa Musa, utawala wa Musa wakati alikuwa yeye ndiye alikuwa njia ya kupeleka watu kwa Mungu.
Yes.
Ni kwa mfano nchi ya Kenya, wakati Kenyatta yuko yeye ndiye alikuwa njia ya kuwapeleka Wakenya step ya pili.
Yes. Yes.
Wakati wa Moi ni Moi alikuwa njia ya kupeleka step ya tatu.
Yes.
Wakati wa Uhuru yeye ndiye alikuwa njia ya kupeleka Wakenya step nyingine.
Yes.
Saa hii tuko na Ruto ndio mwenye atapeleka Wakenya step nyingine. So kila nabii anakuja na wakati wake, vyenye pia watawala wa dunia wanakuja na wakati wake.
Uwezo kusema
Wakati huu ni wakati wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yeye ndio anapeleka watu katika hiyo step nyingine kuwaingiza peponi.
Kwa hivyo Yesu Kristo kusema kwamba yeye ndio mwanzo na tena mwisho na yeye ndio anarudi ilikuwa ni uongo katika New Testament.
Sijaona mahali amesema yeye ndio mwanzo na mwisho na ndiye anarudi.
Tumesoma vitabu za
Utatupatia, hakuna shida. Lakini atatupatia.
Siwezi elewa maybe kwa lakini mimi naamini iko hapa. Mimi ndio Alfa na Omega, mwanzo tena mwisho.
Hakuna shida.
Haiko Revelation, I think.
Hakuna shida. Hakuna shida.
Mwanzo tena mwisho, ndio?
Hakuna shida.
Kwa hivyo alikuwa anadanganya.
Hakuna shida, utakuja huko pole pole. Sisi nimekuelezea venye tunaelezwa na tu venye tuna nini. Sasa wewe ndio ungenisaidia. Kuna mahali Yesu alisema Wakristo wamfuate?
Yesu, umejua kulingana na vitabu, I think Yesu yule mtu kanisa ni yule mtu mwenye jina kanisa ni yule mtu mwenye anaamini Yesu Kristo kuwa na mwokozi wa maisha yake, sio nyumba. Sawa?
Sijauliza hivyo. Kwani Yesu alikuwa akienda kanisa maishani yake?
Sio nyumba. Umejua wakati ule ilikuwa inaitwanga, kuna jina inaitwa a synagogue, vitu kama hizo, si ndio? Naita kama synagogue. Mahali
Hebu tuulize Biblia kwa sababu Biblia ni wasomi walioandika. Hebu muonyeshe wanatuambia sinagogi ni nini.
Iko wapi? Ah, bana.
Hii ni mwandiko yangu. Ngoja kwanza usiruke. Unajua sio mwandiko wangu. Kama ni mwandiko wangu utasema hii ni mwandiko wangu. Unajua kaka anafurahi kwa sababu sijaandika. Hii ni mwandiko yangu.
Ati msikiti wa Yahudi.
Mimi sijaandika. Kaka anafurahi. Unajua sio mimi nimeandika.
Unajua nimesajili kabisa, sijaiona.
Hii utasaja kwa sababu wale wanaokuongoza hawawezi kutaka uone.
Sijaiona.
Unanipata vizuri? Kwa sababu ukiona uta question, na kanisani hakuna kuuliza maswali. Mchungaji akisema jambo ndio final. Ukiuliza swali utaambiwa umefukuzwa kwa hiyo kanisa. Msikitini kuna nafasi ya kuuliza swali.
Kama niko na bando ni Google hiyo.
Unanipata vizuri? Haya, Google pole pole, usiwe na wasiwasi. Niweze kupata swali lingine. Haya, brother, uko na swali? Salimie basi brother. Mtu yeyote ana swali anakaribishwa. Tulia hapa, tulia hapa. Mimi wananiita Salim.
Mimi naitwa Evans.
Evans, karibia hapa, karibia hapa kidogo.
sinagogi
Evans, usiwe na wasiwasi. Muislamu, Mkristo?
Kristo.
Mkristo. Asante sana. Una swali ungependa kuinjika kwa ulizo Waislamu?
Mimi niko na swali moja tu.
Au uko na kaswali kamoja tu? Injika sasa.
Nani kwa Wakristo wetu?
Ala, unataka kuwauliza Wakristo?
Sasa sinataka ifafanuliwe.
Okay.
Mimi nauliza mbona makanisa siku hizi zinaongozwa na wanawake na hata maandishi yenyewe inakataa?
Unaye ana swali, bonge la swali, anauliza mbona makanisa wanawake ndio wanaongoza wakati vitabu vimekataa? Ni kwa sababu ya hii 14 wa Korinto wa kwanza 34. Kwa sababu Wakristo hawafuati Biblia. Lau wangelifuata Biblia wanawake hawangeongoza kanisani, lakini wao wanaipinga Biblia. Leo ukienda kuuliza mpasta hivyo atakwambia hore libasaika, wewe uko na pepo ya maswali. Ninakukemea hiyo swali usiulize tena, kwa sababu anajua umeanza kufunguka akili. Sikiza inasemaje 14.
Wanawake na wanyamaze katika kanisa, maana wana ruksa kunena, bali watii kama vile nenavyo Torati nayo.
Wanawake teremka, Asante.
Nao wakitaka kujifunza neno lolote, na waulize waume zao wenyewe manyumbani mwao, maana ni aibu wanawake kunena katika kanisa.
Teremka. Sasa mbona wanaendelea kunena? Malizia chini.
Au je, Ni neno la Mungu lililotoka kwenu na au kuwafikia ninyi peke yenu.
Sikiza, ni neno la Mungu ambalo lilitoka kwenu na kuwafikia nyinyi peke yenu. Malizia chini.
Mtu akijiona kuwa ni nabii au mtu wa rohoni, na ayatambue hayo ninayowaandikia, ya kwamba ni maagizo ya Bwana.
Mtu akijiona kuwa ni nabii Malizia. Kumbe ni maagizo ya Mungu mwanamke asinene kwa kanisa. Malizia chini.
Lakini mtu akiwa mjinga,
Lakini mtu akiwa mjinga, nawe mjinga, ndio unaona wanaendelea, kwa sababu amesema ni maagizo ya Mungu, lakini mjinga ataendelea tu kunena, mwanamke ataendelea tu kuongoza,
nawe mjinga.
Haifai.
haifai.
Haifai. Sawa, shukrani.
Karibu sana. Dada karibu, nafasi ya kwako.
Karibu sisi.
Tasalim. Eric, asante. Muislamu Kristo?
Mkristo.
Mkristo, asante sana. Swali gani ungependa kuwauliza Waislamu? Nasemanga Waislamu ni kuwapata nitawauliza, kwa sababu mimi nimejiangalilia kuna watu wengine sijui ni vichwa inaenda kidogo inafyetuka kidogo. Utasikia mtu akisema Waislamu wanaambiwa waue Wakristo. Ukimuuliza wapi imeandikwa kwa Qur'ani, hana. Unamuuliza ulitoa wapi? Nilisikia. Sasa badala ya kuwa mnasikia, mnatuuliza sisi wenyewe. Tunaonyesha hapa na hapa inasema kadha wa kadha wa kadha. Ni vizuri. Na ndio unaona tunakuja huku tena hadharani mchana. Unanipata vizuri? Na mimi nayesimama hapa, zamani nilikuwa Mkristo, nilikuwa nashiriki katika Roman Catholic, nilikuwa najua kunini kuimba sana na nini huko, na nikawa altar boy, lakini Mungu akaning'oa akaniweka katika Uislamu, nikapata nuru. Alhamdulillah. Leo Muislamu. Na ile kidogo niliyosoma nikaona sitakaa nayo, kwa sababu watu wengi huku nje ni innocent, hawajui. Ya wanafuata ile kuelezwa. Swali gani nje?
Swali la kwanza naweza uliza kama Waislamu wanafuatanga ile the Ten Commandments zile ziko kwa Bible, kama kwa Quran zina exist. Hiyo ya
Asante sana. Hizo 10 Commandment ambazo ziko kwa Biblia kama kwa Qur'ani zina exist, hebu sikiza sisi ambao ziko kwa Qur'ani uniambie kama ni kama hizo ambao ziko kwa Biblia. 37:4 Qur'ani. Hebu sikiza zetu alafu uniambie kama ni kama hizo ziko kwa Biblia, kwa sababu zetu ni nyingi, ni zaidi ya hiyo. Sikiza habari. 37:4 Qur'ani. Tumpeleke pole.
37:4.
4.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu.
Angalia hii Qur'ani.
Kwa yakini Mungu wenu ni mmoja tu.
Kwanza sheria ya kwanza tunaambiwa Mungu wetu ni Mungu mmoja peke yake. Sikiza sasa zinaendelea 17:22 Qur'ani.
Usifanye Mungu mwingine pamoja na Mwenyezi Mungu.
Sasa kwa Qur'ani tunaambiwa usiwahi kufanya Mungu mwingine pamoja na Mwenyezi Mungu.
Usije ukawa mwenye kulaumiwa na mwenye kukosa kukunusuru.
Asante.
Na Mola wako amehukumu kuwa msimwabudu yoyote ila yeye tu, na ameagiza kuwafanyia wema mkubwa wazazi kama mmoja wao atafikia uzee.
Mungu ametuambia tusiabudu yoyote isipokuwa yeye peke yake. Pili akatuambia tuwafanyie uzuri wazee wetu, yani wazazi wetu wote wawili. Wewe ukiwapata wazazi wako hai uwafanyie wema. Huwezi wadharau wazazi na unaabudu Mungu, utaenda motoni tu. Lazima uwafanyie wema wazazi wako, hata kama si Waislamu. Wewe utawafanyia wema, lakini wakikwambia ukufuru, hiyo ndio hamtaelewana. Mambo ya kuabudu. Kuna watu ambao wanaheshimu mchungaji kuliko mzazi, mpaka wengine hatu wanafanya shopping ya kumfanyia mchungaji, lakini hawezi fanya shopping ya kumfanyia mzazi wake. Mzazi aliyekupanguza kinyesi, aliyekutoa mkojo, aliyekuvalisha. Zamani hata hakuna Pampers. Zamani tulikuwa tunaka, hata hakuna napkin, tulikuwa tunakata nguo tu, anakata hivi anakufunga nazo. Alafu leo unamdharau ati unapenda mchungaji kuliko mzazi. Motoni unaenda kaka. Na nipata vizuri eh? So lazima uwafanyie vizuri wazazi wako. Ukiwapata wako na dua ya wazazi inakubalika. Haya, sikiza sheria nyingine 17:32 Qur'an, ndio uniambie kama zinafanana.
31 tuanzie mwalimu.
Anza 31.
Wala msiwaue watoto wenu kwa kuogopa umaskini.
Kwanza tunakatazwa kuua. Usije ukaua mtoto kuogopa umaskini. Hapa ni wale watu wanafanya abortion. Napata vizuri? Kwa sababu anafanya abortion akisema mimi nikizaa huyu mtoto atakula nini? Anaenda anafanya abortion. Unaambiwa wala msiue watoto wenu kwa kuogopa umaskini. Unaweza zaa huyo mtoto akawa ndio ataongoza nchi ya Kenya kesho. Huwezi jua, Mungu ndiye anajua future ya mtoto. So usiue mtoto kwa kuogopa umaskini. Malizia.
Sisi ndio tunawaruzuku wao na nyinyi pia, na kwa yakini kuwaua ni hatia kubwa.
Asante.
Wala msikaribie zina.
Sisi tumekatazwa kuzini. Ni hizo hizo mmeambiwa kule?
Kuna zile zinafanana kama hiyo ya hizo mbili za kwanza.
Zinafanana.
Hiyo pia ya msiwaue watoto tunasema tu ni ile do not kill kwa Bible iko pia.
Okay. Na hii ya kuzini tunaambiwa tusizini.
Pia iko.
Iko eh? Teremka chini asikia.
Hakika hiyo zina ni uchafu mkubwa na njia kubwa na njia mbaya kabisa.
Asante.
Wala msiue nafsi ambayo Mwenyezi Mungu amekataza kuiua,
Tena tumekatazwa kuua. Ndio nikakwambia mkija tutawaelimisha. Tunaambiwa usijaribu kuua nafsi ambayo Mungu amekataza kuiua. Nyinyi mmekatazwa kuua? Lakini sisi kuna mahali inakubaliwa. Sikiza ni gani inakubaliwa?
isipokuwa kwa haki. Akahukumu hakimu kuwa mtu huyo anastahili kuuawa.
Mtu akashikwa akapelekwa kwa mahakama, mahakama ndio ikaamua kuwa huyu mtu anafaa kuuawa. Hapa Kenya tulikuwa na kitu inaitwa kinyonga, iliondolewa na Kibaki. Saa hii mtu anafungwa life sentence. Nambara vizuri eh? So lakini wewe huna ruhusa ya kuua mtu yoyote mpaka apelekwe kwa mahakama. Mahakama ndio ifanye hiyo kazi. Malizia. Tulia na maliza. Ukienda nchi ya Amerika hiyo sheria iko, wanadunga shindano, si unajua? Unapigwa shindano unauawa nchi ya Amerika katika katiba yao, kwa sababu umehukumiwa na majaji. Lakini na wewe lazima uwe umefanya kitu ambayo kimesababisha hiyo. Wewe unaenda kuwaua watu hadharani ovyo ovyo, alafu uachiliwe hivi free, unapitishiwa kwa mahakama. Malizia baba.
Hakimu kuwa mtu huyo anastahili kuuawa, na akatoa amri ya kuuawa, na mwenye kuuawa kwa kudhulumiwa, basi tumempa nguvu mrithi wake juu ya muuaji huyo. Akitaka taomba kwa hakimu kuwa amuue kama alivyomuua mtu wake, na akitaka atamsamehe, kama akitaka atamtoza kitu.
Unasikia, inaambiwa tena iko na option. Ukipelekwa kwa jaji, wewe uliua bradhangu, tukakushika ukapelekwa na polisi kwa jaji. Sisi tuna haki kuambia jaji tumemsamehe huyo mtu. Na nipata vizuri, sisi ndio tuna haki, lakini jaji hukumu yake ni kuwa wewe uuawe namna ulivyoua huyu mtu mwingine. Ndio watu wasije wakauana uana huku. Na ndio unaona tumewekewa mahakama. Malizia chini sasa.
Basi huyo mrithi asifanye fujo katika kuua kwa ajili ya huyo mtu wake aliyeuliwa.
Teremka.
Hakika yeye atasaidiwa na sheria maadamu anayo haki.
Asante.
Wala msiyakaribia au msiyaguse mali ya yatima,
Tumekatazwa kukula mali ya yatima. Unaelewa mayatima?
Watu waliofiwa.
Kwa mfano wazazi wamekufa wawili, alafu wewe ndio umeambiwa wewe ndio guardian ya hao watoto, alafu hao watoto wazazi wao walibakisha mali duniani, labda walikuwa na nyumba ama walikuwa na pesa ama shamba, alafu wewe ukafanya ujanja ukachukua ile shamba ukadhulumu wale watoto. Hiyo ni makosa makubwa mno. Inafaa ugojee wakuwe wakubwa, uwaite, uambie shamba hii ni ya mama yenu, ni ya baba yenu, chukueni wakiwa wakubwa, wewe uwalindie. Unanipata vizuri? Hizo ndio sheria ambazo tuko na nyingi mno sana. Tena kuna ingine tunaambiwa 590 Qur'an, tumsaidie tu. Ama malizia hapo kidogo, naona kuna zingine mbili hapo.
wala usitembee au usiende katika ardhi kwa maringo.
Tumekatazwa kutembea katika ardhi na malingo. Kuna watu wanatembea hivi katika ardhi, yani yeye anajiona, yani ana ile yani confidence, anaona yani yeye hakuna mtu anamjalisha. Unaambiwa usitembee katika ardhi na malingo. Kwa nini? Kesho utakuwa chini ya hii mchanga. Kesho utakuwa katika hii chini ya mchanga. Watu wangapi walitembea hii ardhi leo wako chini ya mchanga? Wengi. So wewe unaambiwa usijione, kwa sababu kesho tutakuwekea hii mchanga. So usitembee katika ardhi na maringo kujiona ati unauliza mwenzako, wewe unajua mimi ni nani? Wewe ni manii. Manii maana yake you are sperm ambayo imetoka kwa mwanamke na mwanaume. Maji ambayo ukimwekewa hapa hata huwezi angalia mara mbili. Sasa hufai kuwa na kiburi katika dunia. Ndio unakatazwa katika Qur'ani usitembee na maringo ati kwa sababu uko na mali uko na kila kitu. Hapana, kesho utakufa.
Hiyo si wanavunja sana hiyo.
Wanavunja, lakini wanadamu si unajua ni wale wale tu, si ndio hiyo?
Lakini katika Uislamu utaona kwa
Ni makosa kuvunja. Hata hizi zingine watu wanavunja tu. Na lakini makosa. Ndio nikawa nakuonyesha sheria ziko, lakini watu wanavunja. Hata kuna watu wanakula mali ya yatima wako, na ni makosa, ni dhambi. Baba ya mtu alikufa akaacha milioni 20 kwa sababu amekufa na watoto ni wadogo, wewe unafanya mpango, unaenda unatoa milioni 10 unakula. Ni makosa, ni dhambi.
Kwa sababu hiyo mali si yako, ni ya wale watoto. Unapata? So watu wanafanya, lakini makosa ni dhambi kubwa mno. Injika swali lingine.
Sasa swali lingine ni kuna ile nasikia hiyo sasa nasikianga tu ati kama wewe ni Mkristo, maybe umezaliwa kwa Ukristo, sasa umeingia Uislamu, wewe ndio umeingia peke yako kwa familia yenu, au watu wengine unaambiwa uwachukie ama usiwaongeleshe, usiinteract na wao, ama unaambiwa aje?
Asante sana, swali nzuri sana. Wewe ukisilimu ukiwa Muislamu katika familia yako, hakuna mahali imeambiwa usiinteract na watu wenu. Lazima uongee na watu wenu na lazima wazazi wako uwatii namna inavyotakikana, isipokuwa wakikwambia ukufuru, lakini hii ingine utawatii. Lazima uheshimu watu wenu. Wewe unataka watu wenu wapate ujumbe uliopata wewe ndio ukawa Muislamu. Je, ukiwatenga watapataje ujumbe? Lazima uwalete karibu ndio waone uzuri ya Uislamu. Ya, Uislamu sio kutenga watu. Na hapa ndio inaingia hukumu ambayo Mtume ametueleza ni makosa na ni dhambi mtu kukata kizazi. Kukata kizazi ni kwamba hata wewe umepata mali, umeondoka kwa familia yenu, hutaki kuitanishwa na hiyo famili kwa sababu unaona hiyo familia yenu ni duni, ni watu ambao hawana jina, ni makosa. Wewe unafaa ujiitanishe na hiyo familia yenu kwa sababu Mungu ana kisababu ili uzaliwe kutokana na ile familia.
Unawasaidia ndugu zako
Na uwasaidie ndugu zako kwa ile uwezo wewe utaweza. Usikalifishe nafsi yako, ile uwezo utaweza, wasaidie kwa hiyo. Napata vizuri eh? Hakuna mahali imesema ukate nini. Kwanza Qur'ani inasema Wakristo ni kina nani? 5:82 Qur'ani. Tumpe vitu polepole kijana. Najua kuna watu wanaambiwa ati ukisilimu sasa wewe unakata kabisa, wewe hakuna kuongea na watu wenu. Ni uongo hiyo. Ni uongo mkubwa mno hiyo. Lazima uongee na watu wenu, kwani wao watapata hidaya kutoka wapi? Lazima uwafikishie
na uwe mzuri kuliko mwanzo.
na uwe mzuri kuliko mwanzo. Sikiza habari.
Huo ndio Uislamu. Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu. Hakika utawakuta walio maadui zaidi kuliko watu wengine kwa Waislamu ni Mayahudi na wale mushirikina wasiokuwa na kitabu.
Asante.
Na utawaona walio karibu kwa urafiki na Waislamu ni wale wanaosema sisi ni Wakristo.
Ni wale Kwa nini?
Hayo ni kwa sababu wako miongoni mwao wanavyuoni na wachao Mungu, na kwa sababu wao Kristo watakabari, wakiijua haki huifuata.
Tunaambiwa walio karibu kwa urafiki na Waislamu ni wale wanaosema wao ni Wakristo. That's why tunawaita, tunawalingania, tunaonyesha hii ndio njia ya haki, mfuate mkitaka, mkikataa ni juu ya nafsi yenu.
Nyinyi ni marafiki zetu.
Nyinyi warafiki zetu, na ndio unaona mpira tunacheza pamoja, kama ni shule tunasoma moja, kama ni bunge tunaingia bunge moja, utapata Waislamu, kampuni hivyo hivyo.
Kazi, kampuni.
So sisi ni society moja, lakini lazima tuwafikishie, kuwaambia katika tena kwa njia nzuri. Tena tunaambiwa tuwafikishie kwa njia gani? Sura Nahari 16:25. In a humble way, sio kukutukana au kutukana dini yako, no, ni kukuambia ukweli mahali ulipo. Sikiza.
Nitasoma kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu. Waite watu katika njia ya Mola wako kwa hekima na mawaidha mema, na ujadiliane nao kwa namna iliyo bora, sio kwa kuwatukana wao au kutukana dini yao.
Asante. Sisi tumekatazwa kutukana watu au kutukana dini ya watu. Unapata vizuri? So siwezi kusimama hapa nikatukana dini yako, hapana, wala siwezi nikakutukana, lakini nitakueleza hii ni makosa, hii ndio haki, ni juu yako ifuate. Yeah. Any other question? Ama ungependa kuwa Muislamu? Kuwa Muislamu ni kuamini Mungu ni mmoja na Muhammad mtume wa Mungu. Hakuna mambo ya membership card na hakuna ukifa ati kuvalishwa suti. Hapana, suti tunaachia watu wanavaa waliobaki hai. Wewe ukifa unatolewa nguo zako, unafungwa na kitambaa nyeupe inaitwa sanda, unazikwa na hiyo. Amefariki ambaye alikuwa ni jaji katika Supreme Court, Muhammad Ibrahimu hapa alifariki juzi, na alikuwa ni jaji mkubwa, angetaka hata sanduku ya dhahabu wa Supreme Court ingepatikana, lakini alifungwa na kitambaa nyeupe sanda, tukampeleka hapa Kariakoo.
Muhammad Ibrahim.
Very simple, hakuna ati mambo mingi. Hii ni kukuonyesha tajiri na maskini njia yao ni moja, na ndio unaambiwa usitembee kwa maringo katika ardhi, kwa sababu njia yetu ni moja.
Sasa swali la mwisho, wakati nataka kujua wakati kuna vile inaitwa hii kuna kuoga ndio uende msikiti.
Leta.
Kutawala, neno ndio hiyo. Kuna wakati nilisikia eti hiyo inamaanisha dhambi zako ni kama zimesamehewa, sijui kitu kama hiyo. Inamaanisha hivyo.
Asante sana. Kutawadha unaondolewa dhambi ndogo ndogo.
Ya, katika jambo la kutawadha hadithi imo ni hizi dhambi ndogo ndogo zinaondolewa. Sisi tunasamehewa katika njia nyingi sana. Unaona, huwa ni dhambi ndogo ndogo, na alafu wewe unafaa ukiwa na dhambi utubu kwa Mungu. Unanipata vizuri? Tauba ndio tumewekewa njia yake. Lakini kuna dhambi ndogo ndogo umefanya fanya nini kidogo kidogo, hizo ukitawadha Mwenyezi Mungu anakusamehe. Kwa sababu kila jambo unafanya katika Uislamu ni khairati na ni thawabu kwako. Yeah. Hata katika Ramadhani bado tunafunga, tunasamehewa, kuna dhambi tunasamehewa nini, mambo mingi yamo. Yaani Uislamu very simple. Yeah.
Asante sana, nimejua tu hizo ndio maswali zangu.
Na hakuna members card wakati tunaingia
So karibu sana. Hakuna members card ukiingia katika Uislamu, wala hakuna msikiti special ati mimi nashiriki msikiti wa town siwezi swali hii msikiti. Hakuna hiyo katika Uislamu.
msikiti wowote,
Mahali sala imekupata wakati wowote, hapo ndio unasali. Pata vizuri. Na Waislamu wote ni ndugu. Unapata Muislamu yote ukimpata mweupe mweusi wa rangi yote ni ndugu yako katika Uislamu. So tunaishi brother and sister. Na unasaidia Muislamu yoyote mahali yuko akiwa na dhiki, unamfanyia nusra, unamsaidia. Unapata vizuri?
kwa sababu ndugu wa imani una nguvu sana kuliko wa kuzaliwa katika Uislamu.
Wa kuzaliwa. Yeah. Ndugu ya imani iko na nguvu kuliko ndugu ya kuzaliwa. Ndio unaona unaweza pata Muislamu awe wa wapi, lakini sio kabila yako, sio nini yako, lakini maadamu ni Muislamu unamsaidia akiwa na matatizo. Na hivyo ndio tumeumbwa na ndio tumewekwa katika misingi ya Uislamu, kuhurumiana, ruhamau, tunahurumiana sisi kwa sisi.
Bainahum,
Ukiona Muislamu ana shida inakushika, unamsaidia. Na sio lazima Muislamu, inakuja in extend. Muislamu anamsaidia katika sadaka, unapatia Mkristo, unapatia mtu asiyekuwa Muislamu sadaka. Isipokuwa zaka. Zaka peke yake ndio imekuwa strictly tu Waislamu peke yao. Zaka ni kitu inaitwa inatolewa mwaka mara moja. Matajiri ndio wanatoa, wanapea maskini, ya kuwatoa katika ile hali ya dhiki. Hakuna haja mtu akuombe leo, akuombe kesho, akuombe kesho kutwa, na una uwezo. Afadhali umpe kitu afanye naye asaidie mwingine huko mbele.
wanadamu wana tabia kuchokana.
Mwanadamu atachoka. Leo nikija nipe 1000, kesho 1000, utachoka. Afadhali unipatie hiyo 100,000, nenda ufanye biashara. Mpata vizuri eh? Kuna zaka inatolewa mwaka mara moja. Sisi hatuna kitu inaitwa fungu la kumi kwa mwezi, ati kila mwezi unatoa. Alafu hiyo zaka pia sio lazima kila mtu atoe, hapana. Ni yule ambao ako na uwezo wa kutoa zaka. Pata vizuri eh? Lakini nyinyi fungu la kumi ni kila mtu anatoa, hata kama una uwezo utakopa utoe.
Kila mwezi inaandikwa kwenye kitabu cha deni
Sio kila mtu na unajua ni roho yako.
Oh, so sio kila mtu.
Ukijisikia, sio kila mtu.
Oh, asante. So una swali lingine? Umemaliza. So karibu sana katika Uislamu. Sawa? Haya. Wewe na wewe maswali hujamaliza.
Niko na moja, niko na moja.
Tena uko na shida. Haya, swali gani?
Sasa nilikuwa nauliza aje juu hebu soma kitabu cha John 11:25.
11:25 kitabu cha Yohana. Safiri katika hizo nyanja ndio aone vizuri na macho yake.
11
25 kitabu cha Yohana anataka. Angalilie vizuri. Lakini tumsomi huyu.
11:25 Yohana.
Haya.
Yesu akamwambia, mimi ndimi huo ufufuo na uzima.
Hey.
Yeye aniaminie mimi ajapokufa atakuwa anaishi, naye kila aishie na kuniamini hatakufa kabisa hata milele.
Hey. Asante.
Je, unayasadiki hayo? Akamwambia, naam Bwana, mimi nimesadiki ya kwamba wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu, yule ajaye ulimwenguni.
Hey.
Sasa Yesu alikuwa anajaribu kumaanisha kwamba yeye akiwa hapa duniani alikuja kama alibeba mwili wa binadamu, lakini hakukuwa wa duniani, ilikuwa ni spirit. So alikuwa anasema kwamba mimi nilikuja kutimiza yale baba yangu alinituma kufanya na narudi zangu, na akasema kwamba nimepewa nguvu na uwezo wa kumiliki duniani na hata juu mbinguni na huyo baba mwenye tunasema huyo. So akasema kwamba wewe ukimwamini yeye, mbali ukikufa bado utafufuka, usipomwamini then ukikufa hautafufuka. Sasa swali ni Muhammad alikufa
Asante sana. Muhammad alikufa na amezikwa katika Madina.
na Yesu naye hajakufa, si alifufuka? So sasa Muhammad anangoja kufufuliwa na Yesu bado pia yeye.
Sisi tunaamini atakayefufua watu ni Mungu, si Yesu. Imani yetu. Kuja hapa, usikimbie. Unakimbia wapi? Unakimbia ukimbie wapi?
Si ndio umeuliza swali?
Ndio tumefanya upasuaji saa hii.
Unajua sasa nimeona tuweze unajua Biblia already imeniambia Yesu Kristo ndiye anafufua.
Ndio nataka ngoja kidogo. Ndio nataka kuja kwa Biblia nione kama pia unaamini Yesu kabisa na nini. Sisi tunaamini Mungu ndiye anayefufua waliokufa na walio hai. Ni Mungu ndiye anafufua kulingana na sisi. Na wewe naona sana unarudi kwa Yesu, ni kama unamwamini Yesu vizuri. Unaamini maneno ya Yesu kabisa kwa Biblia?
Naamini. Yes. Yes.
Wacha tukujaribu kidogo tuone kama unaamini. Luka 3:11 baba, tuone kama anaamini maneno ya Yesu vizuri au anasema tu.
Una uhakika?
Niko na uhakika.
3:11 Luka kwenye kuandika. Akawajibu akiwaambia, mwenye kanzu mbili na ampe asiye na kanzu,
Teremka, malizia.
na mwenye vyakula na afanye vivyo hivyo.
Naambiwa na Biblia, mtu akiwa na kanzu mbili na ampe asiye na nini?
Mwenye ana.
Wewe uko na kanzu?
Kanzu ni nguo tu kawaida.
Ndiyo,
Sasa Biblia waliandika, ngoja ndio nataka nione kama unaamini au huamini.
Yeah. So Yesu naamini, lakini kulingana na venye mimi naielewa, Yesu Kristo alikuwa anajaribu kutengeneza ile kitu whereby alikuwa anasema kwamba penda jirani yako venye unajipenda wewe mwenyewe, na ndio maana alikuwa anasema ukiwa uko na kitu moja na mwenzako hana, mgawie.
Asante. Asante, rudia tuone kama ndio hivyo. Hajasema moja, hajasema moja.
hajasema jirani.
Unajua ndio nikakwambia huwezi kuwa Mkristo mpaka umsingizie maneno ya Yesu.
Sio kusingizia.
Sikiza maneno ya Yesu, alitaja nini?
Umejua Biblia hivyo ndivyo utaamini.
Agoja, alitaja nini? Sikiza.
Hajasema jirani hapa.
Rudia pole pole.
Usimsingizie Yesu.
Pole pole.
Akawajibu akiwaambia,
Akajibu akiwaambia,
mwenye kanzu, mwenye kanzu, mwenye kanzu mbili.
Amgawie.
ngoja, Yesu alijua kuna kanzu na kuna nguo. Ni kweli uongo? Ama hakuwa anajua? Yeye alikuwa ni mtu illiterate. Alikuwa anajua?
Alikuwa anajua.
Asante. So, lakini alienda specific akasema mwenye kanzu ngapi ampe asiye na nini?
Mbili. Kanzu.
So hii ndio inaitwaje?
Kanzu.
So nikikupa kanzu, tufuate hiyo maneno ya Biblia. Utembee hapa Jacaranda na kanzu, utaonekana mtu wa dini gani?
Lakini wakati huo Uislamu haukukuwa.
Jibu swali.
Tutakuja wakati huo.
No, Uislamu haukukuwa wakati huo.
Hakuna shida, hakuna shida, hakuna shida.
So uniambia ati kanzu za Uislamu. No, hata mimi naweza vaa kanzu tu.
Asante. So kuanzia leo inafaa uwe unavaa nini?
Lakini haimaanisha kwamba nikivaa kanzu mimi ni Muislamu. No.
Sijasema wewe utakuwa Muislamu. Kuanzia leo inafaa uwe unavaa nini?
Mbona kigugumizi?
Mbona kigugumizi na hii maiki inafanya? Kuanzia leo inafaa uvae nini?
Kwako unasema ni kanzu, sawa?
Sio kwangu, Biblia ndio inasema, sio mimi.
Yesu ndiye amesema.
Ni Yesu ndiye amesema, sio mimi.
Lakini ni nguo. Umejua katika hii Biblia pia imetofautisha hizo nguo, ikasema kwamba kuna nguo za kikike na kuna nguo za kiume. Sasa mimi nataka mniambie nguo ya kiume inakaa aje na ya kikike inakaa aje?
Hiyo ya kike italeta.
Hapa imetajwa nini hapa?
Because kama ni ya kikike, hii yenye umevaa ni ya kikike.
Asante sana.
Kama ni ya kikike.
Ngoja, hakuna shida. Kama hii ni ya kike ambayo ni kanzu, basi Biblia inaambia wanaume wavae hii 16:4 Walawi. Tusikie wanaume walikuwa wanavaa gani? Kaa hapa, usiwashe moto alafu ukaondoka kaka. Hiyo ni makosa. 16:4 kitabu cha Walawi. Alafu uanze juu 3, tusikie nani anaambiwa avae hii ya kike. Kumbe Biblia ndio inaambia watu wavae hivi wanaume. Sikiza.
Haruni ataingia katika patakatifu na vitu hivi:
Haruni ni mwanaume mwanamke?
Mwanaume. Mwanaume.
Mwanaume Haruni, eh? Sikiza anaambiwa avae nini?
ng'ombe mme mchanga kwa sadaka ya dhambi na kondoo mme kwa sadaka ya kuteketezwa.
Asante. Asante.
Ataivaa ile kanzu takatifu ya kitani.
Kumbe Biblia ndio inaambia wanaume wavae
Kanzu.
kumbe kanzu ni ya wanaume.
Lakini ni sawa,
Kagoja, wewe umeniambia wanawake, unajua kaka.
mimi sijakataa, no, mimi sijakataa. Mimi nimekubali. Lakini kwa hizi kanzu,
Ngoja kwanza. Usirukeruke.
lazima kuwe na kitu, lazima kuwe na chenye kitatofautisha between wewe na mwanamke. Sawa?
Ya mwanamke ni gauni, sio kanzu.
Asanti. Ndio unasikia hii kanzu ya wanaume, fungua. Teremka asikie inavaliwa na nini na nini.
Ataivaa ile kanzu takatifu ya kitani.
Unaiona hivi ya kitani. Malizia.
Atakuwa na zile suruali za kitani mwilini mwake.
Angalia Angalia pole pole.
Hiyo sasa ndio nilikuwa hiyo sasa. Hiyo
Sasa pole pole.
Sasa ndio nataka nikuonyeshe.
Hiyo ndio nilikuwa nataka sasa, nilikuwa nataka nikwambie hata ukivaa hii kanzo bado mimi narudi pale pale ya kwamba lazima kuwa na difference between wewe na mwanamke, sawa? Kumaanisha ukivaa hii kanzo lazima hii kanzo inafaa either ifike hapa kuonyeshane hapa ndani ya hii kanzo kuna nguo ya kuonyesha wewe ni mwanaume.
Asante. Malizia.
Because wewe ukivaa hivi na utembee na mwanamke wote
Malizia.
Atakuwa na zile suruali za kitani mwilini mwake, atafungwa ule mshipi wa kitani, naye atavaa ile kofia ya kitani.
utaonekana.
Hayo ndiyo mavazi matakatifu.
Angalia sasa unahepa. Asante sana. Ngoja kwanza wewe. Aya, nani ana swali? Nafasi iko hapa. Aya, huyo anasema hana swali, brother. Nafasi iko. Na kuna mwingine alikuwa amekuja hapa na mua. Ameenda wapi?
Amesema
Alikuwa ananisumbua huyo mwingine akiongea. Ameenda wapi tena? Alikuwa hapa nyuma na mua.
ameingia mitini.
Ah, brother ulikuwa unatakaje? Sasa umekuja na mua tena ukaingia mitini. Haya, brother wanakuita nani?
Naitwa Maxwell.
Eh?
Maxwell.
Maxwell. Asante sana. Kama kuna mtu ana swali namkaribisha hapa. Anajiamini vizuri, nafasi iko. Asiwe na wasiwasi. Maxwell Muislamu Kristo.
Mkristo.
Asante sana. Mimi wananiita Salim Muislamu. Ainjika swali tulisikie.
Katika dini ya Kikristo wanaamini kuna Roho Mtakatifu. Je, Waislamu pia mnaamini hivyo?
16:102 Qur'an. Anauliza Waislamu naamini kuna Roho Mtakatifu. 16 102 Qur'an. Pole pole tu.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu. Sema Roho Takatifu, yaani Jibril.
Sisi tunaamini Roho Takatifu yuko, lakini anaitwa Malaika Jibril jina lake. Ndio tunaamini Roho Takatifu Jibril, tunaamini.
Alafu tena ni hapo nyuma mliongea mkasema katika zamu ya Kenyatta, Kenyatta ndiye alikuwa anapeleka Kenya kiwango kingine, Moi kupeleka kiwango kingine. Alafu mkasema hapo kwa Yesu, Yesu alikuwa anapeleka wakati ule, si saizi Yesu alikufa. Alafu ukakuja
Sijasema si wakati Yesu alikufa, nisema wakati wa Yesu umeondoka, kwa sababu hata hukutuhusu sisi wa Afrika, uliwahusu wana wa Israeli peke yao, haukuhusu watu wote.
wakati wa Yesu.
Muhammad ndiye amekuja kwa ajili ya watu weusi na watu weupe. Yesu alibagua kwa sababu alitumwa kwa watu specific Banu Israeli, hakutumwa kwako wakuhusu. Ni sawa gavana wa labda kaunti nyingine ya kuhusu, wewe uko na gavana wa kwako anayekuhusu. Sasa huwezi kwenda kuitisha gavana wa Mombasa na wewe unaishi Kericho, maendeleo itakuwa ieleweki.
Au CDF.
So Muhammad ndio anahusu watu wote sasa.
Nimepata.
21:107 Qur'an. Tumsaidie. Unajua hawa vijana sio kupenda kwao, waliburutwa tu wakawekwa pale, lakini hawa ni innocent inheritor. Sikiza inasemaje?
Uweze kumuizisha CDF mbunge wa Mombasa.
Na hapa naona kuna maswali na yaje hapa. Tunataka yaje hapa watu wafaidike. Safiri.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu. Nasi hatukukutuma, hatukukuleta ila uwe rehema kwa walimwengu wote. Mitume waliotangulia kabla ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kila mmoja alipelekwa kwa kabila yake na taifa lake tu.
Kila mmoja.
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam peke yake ndiye aliyepewa utukufu wa kupelekwa kwa watu wote.
Huyu ndiye ametumwa kwa ajili ya watu wote. Ya, ni kama Kenya vyenye unaona rais ndo wa watu wote, yani amekuwa ndio amechaguliwa na watu wote. Lakini ma MP wamechaguliwa na watu wa eneo yao.
Na magavana
Ndio unaona kuna MP anasema wewe shule unalipa 500, lakini huwezi kuja hapa ati hapa town tena useme unataka kulipa shule 500. Hapana, ni huyo MP wa huko kwao ndio amesema hivyo, kwa sababu anasaidia watu wa kwao. Lakini rais anafaa kusaidia watu wote kwa sababu amechaguliwa na watu wote.
na kuhusu
So Muhammad sallallahu alaihi wasallam amepewa utukufu kwa ajili ya watu wote, habagui. Lakini Yesu mtoto wa Mariamu amekuja specific kwa wana wa Israeli. Ndio unaona wewe hapa Kenya haujui lugha ya Yesu, lakini mimi hapa Kenya najua lugha ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa sababu ananihusu.
sallallahu alaihi wasallam.
Wewe haujui lugha ya Yesu kwa sababu hakuhusu. 61:6 Qur'an.
Yesu kwako ni mteja kaka.
61:6 Qur'an. Tumsaidie kaka.
61:6. Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu.
Na wakumbushe aliposema Isa ibn Maryam,
Wakumbushe aliposema Yesu mtoto wa Mariamu.
hakuambia Mayahudi, enyi wana wa Israeli, mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwenu.
Yeye ametumwa na Mungu kwa Wayahudi, ndio unaona haja kuja kwako. So tunakuita uingie katika Uislamu, ndio njia ya watu wote. Nafasi iko ni free, hakuna membership card. Ukifa hakuna mambo ati ya kuchangiwa huku ati sanduku na nini, hapana. Ni kitambaa nyeupe inaitwa sanda, unazikwa siku hiyo hiyo. Hakuna bili ya mochari, hakuna disco matanga. Watu wanaenda kuko wanatiana mimba katika disco matanga, hakuna. Ni ukifa moja kwa moja kaburini, unastiriwa na unafungwa na kitambaa nyeupe inajulikana kama sanda. Hakuna expense mtu akifa. Expense hata imalize 5,000. Sio ati unasikia ati mtu anachangiwa ati anazikwa na 200,000 300,000, ya kazi gani hiyo? Mtu akifa anafungwa kitambaa nyeupe inaitwa sanda, anapelekwa kaburini. Hakuna sanduku wala nini inahitajika. Zile nguo alikuwa amevaa zinatolewa, zinafuliwa, zinapatiwa maskini wanavaa, kwa sababu hizo ilikuwa ya kutembelea hapa. Sasa nyinyi mnazika mtu na suti, tai, kiatu mpya, saa, sasa simu, sasa chaja ya kazi gani kaburini? Acheni hii mambo. Hii ni kubamba, mnabamba hii ya nini? Mwingine amezikwa na tochi. Juzi naona mwingine kazikwa na tochi. Sasa wewe unazika mtu na tochi ya kazi gani? Akamulike nini mle? Wacheni mambo mingi. Uislamu ni very easy, haina uzito. Very easy religion, haina uzito Uislamu.
Asante.
Karibu sana. Una swali lingine? Na oh, karibu. Na hapa naona kuna mada inaendelea. Ingekuja hapa ingekuwa nzuri, watu wote wafaidike. Lakini naona inatengenezwa kando. Alafu watakuja wakati time imeisha, naenda kusali. Sasa wangeileta saa hii. Kaka wanakuita nani?
Unaitwa Brother Chris.
Brother Chris. Asante, mimi wananiita Salim.
Asante.
Asante. Injika swali, Muislamu Kristo ndio tukujue pia.
Mkristo.
Mkristo. Asante. Injika swali.
Swali langu tusomee Yohana 3:16.
Yohana 3:16. Msomee tu.
3:16.
3:16 Yohana.
3:16 Yohana kwenye kuandika inasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele.
Hata
Kwa hivyo swali yangu ulikuwa umesema Yesu alikuja tu kwa Wayahudi peke yao, wakati Mungu anasema hapa ya kwamba aliupenda ulimwengu mzima, na ulimwengu ni mimi na wewe, ili yule anaamini mtoto wake asipotee, awe na uzima wa milele. So wakati tunasema Yesu alikuja kwa Myahudi, sijui ni Myahudi upi, sababu maandiko inasema yoyote tu atakayemwamini uzima ni wake.
labda iwe basi Mungu alijikoroga kwa sababu si swali ameuliza na mjibu. Sasa nisijibu swali ama mnataka nijibu? Sasa haya, tulia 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 tulia. Kama Mungu hajikorogi, 13:23 Matendo. Sikiza ahadi ya Mungu. Si amesema Mungu hajikorogi? Si ndio nimeenda najibu 13:23. Tunarudi ndio tusikie ahadi ya Mungu ni gani? Mna Mungu hajikorogi, ndio mmenifurahisha sana. 13:23.
Katika uzao wake mtu huyo Mungu amewaletea Israeli mwokozi.
Rudia ndio asikie vizuri. Na ameniambia Mungu hajikorogi. Rudia asikie, na hiyo sio mwandiko wangu. Rudia.
Katika uzao wake mtu huyo Mungu amewaletea Israeli mwokozi, yaani Yesu, kama alivyoahidi.
Malizia. Na mimi najua ni ahadi ya Bwana haivunjiki milele, ni ahadi ya Bwana haivunjiki milele. Sasa ngojeni. Aliyeuliza swali ni huyu, ametulia ndiye apate jibu. Wewe ukiongea kaka hatapata jibu. Si ndio nataka apate jibu? Nikakwambia hiyo andiko ya 3:16 ukiniambia inawahusu watu wote, inanikoroga na 13:23. Mungu alikuwa ametoa ahadi kwa Waisraeli, atawaletea mwokozi, tena akamtaja jina ambaye ni Yesu kama alivyoahidi, na ahadi ya Mungu haivunjiki.
Kwa hivyo mimi ningependa kusema hivi, Mwisraeli sio rangi. Mwisraeli ni yule ambaye anaamini yuko Yesu, yule ni Mwisraeli.
Asante. Unaweza ukanisaidia andiko yoyote inasema Mwisraeli ni yoyote atakayemwamini Yesu atakuwa ni Mwisraeli, kwa sababu Waisraeli wametajwa kwa makabila tena exactly 12. Je, kuna extension ililetwa 19:27 kitabu cha Mathayo, kwanza uwasikie Waisraeli. Tena wamewekwa makabila yao 12. Sasa wewe ukipata ya 13 ujue hiyo itafungiwa nje. 19:27 sikiza.
Nitasoma kama ilivyoandikwa mwalimu wangu. Ndipo Petro akajibu akamwambia, tazama, sisi tumeacha vyote tukakufuata, tutapata nini basi?
Petro alikuwa na wasiwasi, anamuuliza wewe Yesu, wewe sisi tutapata nini tumekufuata? Sikiza majibu ya Yesu.
Yesu akawaambia, amin nawaambia ya kwamba ninyi mliomfuata mimi katika ulimwengu mpya atakapoketi mwana wa Adamu katika kiti cha utukufu wake, ninyi nanyi mtaketi katika viti 12 mkiwahukumu kabila 12 za Israeli.
Ukifanyaje? Kumbe hizo kabila kwanza ni ngapi?
12 nimesema.
Na sisi hapa Kenya tuko kabila ngapi?
43.
43 my friend. Sasa wewe nilinganisha 12 na 43. Hapa tuko 43 tribe. Kule ni 12 mpaka saa hii. Hata ukienda utaambiwa wewe ni kabila gani Benjamini tunawajua. Wewe ni gani kabila ya Rubeni tunawajua. Wewe ni gani kabila ya Lawi ndio tunajua kulikuwa kunatoka makuhani kabila ya Lawi. Kama wewe sio Mlawi hakuna kuhani kwenu. Wanajuana. They know each other. Na ndio unaona kuna makabila kule wanavaa kakofia kadogo hivi.
Yuda wanatoka wafalme.
Sio kila mtu anavaa hiyo kakofia kule. Ni kabila ya Lawi ndio wanavaanga hiyo kakofia kako round hivi.
Kuna wengine wanavaa kofia kubwa za black
Wanajuana vizuri. Kuna ile wanavaa kubwa ya black inajulikana ni kabila gani? Wanajuana. Ndio ulisikia Waswahili wanajuana kwa vilemba, ndio wale. Wanajuana vizuri sana. Wanajua huyu akivaa hivi, tena wanakuanga na ndevu zingine mrefu hivi. Wanajuana huyu ni hii, huyu ni hii, na wale wa kofia hawana, wanaangaliana wanajua hii ni kabila fulani, hii ni kabila.
na wale wa kofia hawana
Wakikuona wewe Mwafrika wanashangaa hii ni gani? Hii peleka kabisa itoke huku kwetu. Wewe
Sasa hebu nisomee Yohana 1:14.
Yohana 1:14 vitu wanaviangusha. Teremka Yohana 1:14.
vidonge hizo.
Vidonge pole pole tu, mbona tunaelewana?
Hapo mwanzo
Yaani pale Uganda wanasema mpola mpola.
alifanyika mwili
Naye neno alifanyika mwili.
akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu wake, utukufu kama wa mwana pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli.
Tuendelee ama?
Au nianze na 14 au ningeanza moja ndio moja ni 14 nimesoma.
1:14.
Kagua vizuri pole pole tu.
Nimesoma au ni moja moja.
Naambiwa dakika 2.
Hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu.
Pole pole. Asante.
Huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu, vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakukufanyika chochote kilichofanyika. Ndani yake ndimo limokuwa uzima, na ule uzima ulikuwa nuru ya watu, nayo nuru yang'aa gizani, wala giza halikuiweza.
Nimemaliza. So hii imefafanua vizuri tena.
Nimemaliza mpaka
Pale mwanzo kulikuwa neno, neno akawa Mungu, ndani ya neno alikuwa Mungu. So akasema kwamba kwake ama kwa utatu wake aliumba, na pasipo huyo mtu Mungu angeweza kuumba peke yake. Na akasema huyu mtu ni nani? Ni nuru yaangaza ndani ya giza
Ngoja kwanza. Usinipoteze. So unatuambia Mungu hangeweza kuumba peke yake.
peke yake.
Sasa wacha niulize Isaya, kwa sababu hapa mimi nachanganyikiwa. Wewe unaniambia Mungu hangeweza kuumba peke yake, lakini Isaya anasema 44:24 Isaya. Sikiza na Isaya anasema Mungu aliumbaje? Wewe unaniambia hawezi umba peke yake, lakini Isaya ananichanganya. Isaya naye ananiambiaje? 44:24.
44:24 mwalimu wangu inasema kwenye kuandika,
Isaya, pole pole usikie Isaya anatuambiaje?
Bwana mkombozi wako,
Bwana mkombozi wako
yeye aliyekuumba tumboni, asema hivi,
yeye aliyekuumba tumboni asema hivi.
mimi ni Bwana nifanyaye vitu vyote, nizitadaye mbingu peke yangu.
Ala, kumbe Isaya anatuambia Mungu aliumba peke yake.
Kwa hivyo mimi niko na kitu.
Kabla hujaleta kitu, wewe niambie nisije nikachanganyikiwa.
Amesema
Isaya ni nabii wa Mungu au ni mrongo?
ni ukweli, amesema vizuri, tumesikia wote, mimi na wewe.
Ametuambia Mungu aliumba peke yake.
Peke yake, lakini sikia,
Sasa hii lakini ndio inaharibu. Malizia.
Lakini pia kumbuka sisi wa Kristo tunaamini Yesu ni Mungu. Na ndio maana hakutaka kusema na sababu pale mwanzo niliposoma Yohana 1 amesema kwamba pasipo yeye hangeumba peke yake.
Asante.
Kumaanisha Yesu sisi wa Kristo naamini ni Mungu.
So nyinyi wa Kristo mnaamini Yesu ni Mungu?
Ni Mungu, ndio sababu amesema.
Mwacheni ni imani yake akiwa Mkristo. Si amesema unajua nyinyi hawa Wakristo wengine wanakupinga kwa sababu kuna Wakristo dhehebu inaamini Yesu ni mwana wa Mungu na kuna Wakristo dhehebu inaamini Yesu ni Mungu. Unanipata vizuri eh? So ni tofauti. Unanipata? Dhehebu ziko tofauti. So wewe ni kweli iko tofauti. Sasa wewe unaamini Yesu ni Mungu, si ni kweli?
Ni ukweli kabisa.
Asante. Na huyu Yesu ako the same na Mungu au ako chini ya Mungu?
Yesu yuko chini ya Mungu.
Ako chini ya Mungu?
Ya Mungu.
Lakini Yesu anatuambia kitu ingine tofauti sana. Mi naona ni 20:17 Yohana. Muonyeshe kaka. Haya mwisho.
Nitasoma kama ilivyoandikwa mwalimu wangu. 20:17.
Na kuna hata dhehebu ya Wakristo wanaamini Yesu ni nabii. Ukienda kama dhehebu ya Jehovah Witness wanaamini Yesu ni nabii. So Wakristo ni dhehebu tofauti. Jehovah Witness ni Wakristo, sije ukawatoa eh. Pia nao wana dhehebu lao wanaamini Mungu anaitwa Jehova, lakini Yesu ni nabii. Unaona? So kila mtu na imani yake. Sikiza wanasemaje hapa?
Yesu akamwambia, usinishike, kwa maana sijapaa kwenda kwa Baba.
Yesu akamwambia usinishike, Yesu anasema sijapaa kwenda kwa Baba,
Lakini nenda kwa ndugu zangu ukawaambie, ninapaa kwenda kwa Baba yangu naye ni Baba yenu, kwa Mungu wangu naye ni Mungu wenu.
Ala, kumbe Yesu ananiambia yeye na mimi tuko na Mungu ngapi? Rudia, rudia pole pole, rudia pole pole asikie.
Yesu akamwambia, usinishike, kwa maana sijapaa kwenda kwa Baba.
Yesu Kwa nini? Yesu anasema sijapaa kwenda kwa Baba,
Lakini enenda kwa ndugu zangu kawaambie, ninapaa kwenda kwa Baba yangu.
Kumbe Yesu ako na babake ambaye anaenda kwa baba ya
Kwa baba yake ni ukweli.
Malizia huyo baba.
Naye ni baba yenu.
Ala, kumbe baba ya Yesu ndio baba ye.
Baba yetu tu.
Malizia.
Kwa Mungu wangu naye ni Mungu wenu.
Kumbe mimi na wewe na Yesu tuko na Mungu ngapi?
Ni mmoja tu.
Si unaona? So Yesu sio Mungu kwa sababu mimi sio Mungu. Sote tunaenda kwa Mungu ambaye ni Mungu wa Yesu na Mungu wetu.
Na pia mimi wacha niombe turudie uelewe vizuri.
Haya, rudia.
Enda Yohana 1 tu pale, mimi sitoki. Hapo tu.
Yohana. Sasa sikiza. Kesho kutwa ni Tuesday inshallah biidhnillah tutakuwa hapa. Kesho hatutakuwa tunakimbiza mambo ya makazi na nini, lakini kesho kutwa atakuwa. Saa hii imefika 6:30 ngapi wewe? Manake wewe nafaa kwanza tuende msikitini 6:40, tunaswali 6:45. Na kutoka hapa mpaka pale kwa mosque hiyo dakika 5 inatutosha. Hii pia iko karibu, hii iko karibu, zote ziko karibu. Njia yetu ndio hii. Njia yetu ndio hiyo. Yote tunaswali, hata ya Soweto tunaswali, msikiti yoyote sisi tunaswali. Sisi hatuna kama ati huwezi ingia hii ama yote sisi tunaingia. Hata hapa tunaweza sali. Unapata vizuri. Hiyo unatupenda, lakini uwe Muislamu pia. Aya, karibu sana muje Tuesday inshallah na swali yote uko nayo. Na kusilimu ni free kaka. Tuesday tutakuwa inshallah biidhnillah. Sunday inshallah kama Mungu atatujalia tutakuwa hai tutakuwa. So aya, njoo na maswali yako yote tunamalizia tukisema wa hadha, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wakati wowote.